Habari za jioni, karibuni kwenye mjadala wetu ambao tumeuandaa JamiiForums. Kama ni mara yako ya kwanza kutusikia JamiiForums, ningependa tujitambulishe kwanza. JamiiForums ni asasi ya kiraia ambayo inahusika na uchechemuzi wa mambo matano ambayo ni haki za kiraia, haki za kidijitali, uwajibikaji, demokrasia na utawala bora. Kwenye kusimamia hayo na mengine kadhaa, JamiiForums imeandaa shindano la Stories of Change. Shindano hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya wananchi kuibua mambo mbalimbali kwenye jamii tunayoishi. Kwa hivyo, kwa mwaka wa tatu huu JamiiForums inaandaa shindano hili. Mwaka huu tunatakiwa kuandika kuhusu uwajibikaji na utawala bora. Uwajibikaji ama utawala bora unaweza kupatikana sehemu mbalimbali, kwenye elimu, kwenye michezo, kwenye kilimo, pia hata kwenye afya. Kama leo tunavyodiscuss hapa kwenye mjadala huu, tunaweza tukaibua mambo mbalimbali ambayo yataenda kuangazia utawala bora na uwajibikaji. Sorry. Leo tunakutana na wadau mbalimbali hapa tulipo, ambapo tutakuwa wadau mbalimbali wa afya, lakini vile vile Wizara ya Afya tutakuwa nayo wakiwa hapa wanasikiliza maoni na ushauri mbalimbali. Kama itatokea kuna haja ya kujibu watajitahidi kutoa majibu, lakini leo ni kupokea tu ushauri, maoni mbalimbali. Tutakuwa naye Dr. Isaac Maro akiwa ndo moderator wetu mkuu, ndo muendesha mjadala huu, lakini vile vile kwa kutokea JamiiForums nitakuwepo mimi Agnes Madole na Gloria Tarimo kama co-host, ameandikwa Tiny hapo kwenye profile yake. Na kabla sijamkaribisha Dr. Isaac ili kuendelea na mjadala huu, napenda nitoe tahadhari kidogo hapa. Kwa kuwa sisi JamiiForums tunasimamia ulinzi wa taarifa, tunaomba tutoe tahadhari kwamba mjadala huu unarekodiwa na pia tutakuwa tunafanya live tweeting. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote hatakuwa comfortable maoni yake kuwa tweeted ama sauti yake kutumika mahali pengine, basi ukipewa nafasi ya kuongea utatuambia kwamba mimi naomba nisirekodiwe wala naomba nisiwe quoted kwa kutuma tweet nitakayozungumza hapa. Basi kabla sijaendelea kuongea sana, ningemkaribisha Dr. Isaac asalimie, alafu wakati Dr. Isaac akisalimia, kwa hiyo kama kuna mtu upo huku haujapanda hapa juu, unaruhusiwa kunyoosha mkono uweze kuongea maoni yako. Kama napenda kuwakumbusha kwamba mada ya leo tutadiscuss, tunatoa ushauri au maoni mbalimbali kwa sekta ya afya nchini, kwamba tunatamani nini kibadilike, nini kiboreshwe, nini kiachwe kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, karibu Dr. Isaac uweze kuendelea kutokea hapa.
Asante sana. Habari za jioni. Mimi naitwa Isaac Maro na nafurahi kuwa nanyi leo hii na ninaamini kwamba mpaka tutakapomaliza majadiliano yetu leo hii basi tutakuwa tumepata kitu ambacho kitasaidia kuboresha sekta yetu ya afya hapa nchini. Asanteni sana.
Asante sana Dr. Isaac. Kuna watu wameshauliza tayari, yani Stories of Change inaisha lini? Stories of Change kwa miezi mitatu tumekuwa tukipokea maandiko mbalimbali yanayoibua ubora na uwajibikaji. Stories of Change, shindano hili litafungwa rasmi tarehe 31 Julai mwaka huu, kabla ya kufuata process mbalimbali ambazo zitapelekea mshindi kutangazwa hapo baadaye, tarehe na kila kitu vitatajwa. Kwa hiyo kwa wakati huu nimkaribishe Gloria, atasoma maoni machache wakati tunajiandaa watu wengine kuanza kuongea. Maoni haya yametoka kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo JamiiForums. Kwa kuna watu wametoa maoni mbalimbali. Karibu Gloria.
Oh, asante sana dada Agnes. Kwa hiyo habari za jioni. Kabla ya okay, bila kupoteza muda naenda kusoma moja kwa moja maoni ambayo yametumwa kwenye kurasa zetu za JamiiForums mbalimbali za Twitter, Instagram, Facebook na channel yetu ya Telegram. Okay, mdau wa kwanza hapa anasema Wizara ya Afya ipeleke bungeni muswada wa kudhibiti sheria. Oh, sorry. Wizara ya Afya ipeleke bungeni muswada wa sheria kudhibiti tumbaku ili itungwe sheria tuweze kuokoa vijana dhidi ya majanga ya matumizi ya tumbaku hasa shisha. Mdau mwingine anasema zahanati na vituo vya afya bila wataalamu haisaidii kuboresha huduma.
Kuwa na vituo vichache vilivyo bora na vyenye wataalamu wa kutosha, pia vilivyounganishwa na barabara nzuri, kutawezesha watu kupata huduma bora zaidi. Mdau mwingine anasema kuondoa bima ya Toto Afya Card ni kuwanyanyasa watoto maskini wasiokuwa na kipato himilivu. Mwingine anasema natamani serikali iongeze bajeti ili wizara itoe huduma kwa bei nafuu, maana gharama zipo juu sana. Mdau mwingine anasema magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa tishio kwa kipindi cha miaka 5 ya nyuma mpaka sasa. Watu wapewe elimu na kujengewa uelewa wa namna ya kuhandle magonjwa, itasaidia kuokoa maisha na kujenga jamii inayoweza kukabiliana na changamoto zinazojitokeza nyakati za dharura. Mwingine anasema toeni huduma bure na gharama ya upasuaji ishushwe, maana ugonjwa sio matajiri tu. Kitu kidogo milioni 2, kuna kwa vifaa gani mpaka gharama kiasi hicho? Kutibiwa watu maskini wanakufa kisa hawana hela. Mambo ya afya isiwe biashara, kwa kuwa Mungu hajawahi kutuuzia pumzi.
Shukrani sana pia Gloria. Dr. Isaac, karibu uendelee.
Asante sana. Ni hakika ni maswali ambayo yanafikirisha na ninaona kama tumeanza na gia namba mbili. Kwa hiyo ila nadhani ni nzuri sana kwa sababu nadhani tuna pa kuanzia. Mimi najitambulisha tena zaidi, naitwa Dr. Isaac Maro. Ni mratibu wa Afya Check ambayo ni taasisi inayofanya shughuli za kijamii zinazohusiana na afya. Lakini pia tunafanya vipindi vya redio na TV, natoa elimu ya afya kwa miaka mingi sasa, na leo hii ndio moderator wa shughuli hii ambayo tunaifanya hapa ndani. Kwa hiyo karibuni sana. Na kwa kuanzia tu baada ya kupokea haya maswali, labda mimi ningependa tu kurudi nyuma kidogo na labda kuuliza tu swali kwamba je, tunadhani kwamba sekta ya afya inahitaji kuboreshwa? Na kama ndio inahitaji kuboreshwa, tunaanzia wapi? Kwa sababu kwa maswali yaliyoulizwa maoni ni mengi, ikiwemo kutoa huduma bure pamoja na nyinginezo. Labda kwa mfano tukianzia, je, inawezekana kutoa huduma za afya bure? Na kama inawezekana vipi? Ningependa kufungua huu mjadala kwa mtu ambaye labda unadhani kwamba una jambo la kuongelea, ukanyosha kidole ili uweze kuchangia. Ila labda ningependa kumkaribisha wa kwanza kabisa ambaye anaweza kusema kwamba je, kweli tunahitaji kuboresha sekta ya afya, na kama ni ndio, tunaiboreshaje? Alafu ajibu tena pia kama au twende kwenye ya pili kwamba swali lililoulizwa ambalo lilikuwa nasema bwana, toeni huduma za afya bure kwa sababu Mungu anatupa pumzi bure kabisa. Kwa hiyo karibu sana David, nimeona umenyosha kidole, karibu sana. David umewasha mic lakini ukaizima, labda pengine hauko tayari. Sasa labda ningependa kuna mwingine amenyosha, labda ningependa kurudi kwako Innocent. Innocent, labda wewe unamuona nani huko ambaye anataka aanze kuongelea hili? Kwa sababu kwanza tunataka tufahamu, je, ni kweli sekta ya afya inahitaji kufanyiwa maboresho? Na tuanzie hapo sasa. Innocent.
Dr. Isaac, naitwa Agnes.
Oh, sorry.
Lakini huwa nina bezi, wengi wananiambiaga naongea kama mwanaume.
Agnes. Hapana.
Sawa.
Nimemzoea Innocent.
Sawa, nimemwona Bosco alipanda muda mrefu kidogo kama speaker. Labda tumkaribishe Bosco aongee.
Oh, okay. Safi. Karibu sana.
Asante sana Kesi na Isaac. Ndio, tukianza na swali la kwanza ambalo Dr. Isaac anauliza kwamba je, Wizara ya Afya inahitaji kuboreshwa au inahitaji maboresho? Jibu ambalo linakuja ni ndio. Nitazungumzia kwa upande wangu mimi ambaye ni mtaalamu wa afya ya akili, kwa sababu mimi ni mshauri nasihi mwanasaikolojia. Nitaongelea kwa upande wa kuboresha wa afya ya akili, kwamba maboresho ya afya ya akili. Kwanza, Wizara ya Afya inapaswa iweze kuboresha kwenye upande wa afya ya akili, tukianza kwanza na ule uhifadhi wa taarifa na kumbukumbu mbalimbali ambazo zinakuwa zinawahusu wagonjwa wa afya ya akili, kwa sababu watu wengi ambao unakutana nao kwenye jamii au ambao unakutana nao mtaani wenye changamoto za afya ya akili, unakuta taarifa zao hazijahifadhiwa vizuri pale ambapo wanaenda kupokea huduma. Lakini pia hata ukiwakuta mazingira ya hospitali, inakuwa ni ngumu zaidi mtu huyu kupatiwa msaada. Ni either au ile ile sehemu ambayo huduma hiyo inatolewa. Inamaanisha kwa mfano nazungumzia akienda Muhimbili, awe ni upande au aende kwenye kitengo cha afya ya akili, na hapo ni mpaka awe na ule ugonjwa ambao ni serious, Yani awe na severe symptoms ambazo unakuta zinajionyesha kwamba huyu mtu ana changamoto kweli, ndo pengine anaweza kuchukuliwa. Lakini sasa baada ya hapo, na maana watu wengine pia wanaokuwa nje ya lile eneo ni rahisi zaidi kuweza kujua kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa afya ya akili, ana ugonjwa wa akili, na ikawa ni rahisi zaidi kwa huyu mtu taarifa zake kutunzwa. Lakini maboresho mengine ni kuweza kuangalia kila kada ambayo inahusiana na afya iweze kuwa na leseni. Hapa nazungumzia kuna kada kadhaa za afya hazina leseni kama vile ambavyo madaktari wa kawaida wanazo, na hivyo sasa kuondoa sifa moja kwa moja kwamba huyu sio mtaaluma wa afya. Faida za leseni.
Yes, ni
Nafikiri Bosco ametoka, nafikiri mtandao.
ametoka kimtandao, lakini ameongea kitu cha msingi sana kwamba jibu ni ndio na ametoa sababu. Atakaporejea pengine kutu eleza zaidi sababu zake ni zipi hasa kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe amesema linalohusiana na afya ya akili. Sasa labda kama kuna mwingine pia naomba ni akaribie naye pia aweze kutuambia. Swali linabaki pale pale. Je, unadhani kwamba sekta ya afya nchini kwetu inahitaji maboresho? Na maboresho hayo yanahitajika ni yapi hasa kwa upande wako?
Nadhani tumkaribishe Derek sasa hivi.
Aha, Derek, Dr. Derek karibu sana.
Dr. Isaac, asante. Habari za saizi?
Salama kabisa kaka. Karibu sana.
Tegemea nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana sana.
Asante. Kwanza mimi declare interest, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia nimefanya kazi katika sekta zote za umma na sekta binafsi, lakini pia nimekuwa ni mfanyabiashara mwekezaji katika sekta ya afya. Kwa hiyo ninadhani hilo nikideclare linakuwa vizuri, kwa sababu pengine maoni yangu yatakwenda upande huo, lakini kwa sababu msingi mkubwa wa swali kutoka kwa Dr. Isaac ni kwamba moja, alikuwa na Dr. Isaac na maswali mawili. Moja, je, ni kwamba sekta ya afya inahitaji kuboreshwa? Na la pili swali ilikuwa ni je, huduma za afya zinaweza kutolewa bure? Sio kama niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Sasa mimi naomba nianze kujibu swali la pili alafu nitarudi kwenye swali la kwanza. Swali la pili lilikuwa nazungumza huduma za afya zinaweza kutolewa bure. Kwa uelewa wangu na uzoefu wangu ni hapana. Tena ni hapana kubwa. Pamoja na kwamba jambo hili linaweza likawa na changamoto ya utekelezaji kwenye mtazamo wa kisiasa, lakini practically ni kwamba hatuwezi kutoa huduma za afya bure. Na ukiangalia kwa mujibu wa uwezo wa watu kutumia fedha duniani kwa takwimu, spend ya kitu chote ambacho watu wanatumia duniani, afya ni huduma ya pili kwa kutumia gharama kubwa duniani. Nadhani around 11% fedha zote ambazo watu wanatafuta na kuzipata duniani zinakwenda kutumiwa kwenye huduma za afya. Na hiyo unaweza ukaenda kuiona kwenye nchi nyingi duniani kwamba huduma za afya ni za gharama kubwa sana. Sasa kwa nini huduma za afya ni lazima zilipiwe? Moja ni kwa sababu kama tunataka kuweza kupata huduma za afya katika mitazamo mikubwa miwili, moja upatikanaji wake au sustainability ya wakati wote, lakini pili tunapaswa kuhakikisha kwamba hizi huduma za afya zinakuwa za ubora. Ni lazima watu walipie gharama hizo, na nitatoa mifano michache sana ya jinsi gani ya kuendesha huduma za afya, na kila siku wanasema. Leo nitatoa mfano mashine moja inaitwa MRI mashine ambayo kila siku nimekuwa nazungumza. MRI mashine ni mashine ambayo inanunuliwa kwa wastani wa dola milioni 1, karibu bilioni 2.5 za Tanzania. Na ukichukua gharama za kuitengeneza, I mean kufanya installation, kuifunga mpaka inakamilika, pengine itachukua thamani ya shilingi bilioni 3. Na nadhani nimeona serikali pia inafanya kazi kubwa sana. Jana mkuu wa mkoa wa Mbeya alikuwa anasema kwa mara ya kwanza kanda hiyo MRI ya kwanza imewaka jana kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Lakini ukiachilia mbali kuweza kufunga mashine hiyo, itambulike kwamba mashine hiyo tangu siku ilipofungwa jana haitazimwa, haizimiki ile mashine. Kwa hiyo inatakiwa iwake masaa 24 kwa muda wote wa uhai wake, ambako katika mfumo wa kawaida tunasema kwa standard inapaswa kuwaka kwa miaka 10, ndipo ubora wa hiyo mashine ambapo tunaweza kusema sasa mashine imeweza kubadilika. Sasa katika kuifanya iwake siku zote, au kwa nini nawaka siku zote? Kwa sababu MRI mashine ndani yake tunasema ile ni sumaku inayozunguka na kutoa joto kubwa zaidi ya degrees 300. Kwa ili kusudi iweze kupoa, inahitaji kupozwa na kimiminika cha helium, ambapo helium inapokuwa ndani ya MRI inakuwa ni maji. Ikitokea kwamba umeme umekatika au mashine imezimwa, ile helium huwa ina vapor, inawaka, inakwenda angani, inapotea ndani. Na kuirudisha kwa gharama anazozifaa mimi mpaka sasa, lita 5 ni dola 45,000. Ni zaidi ya milioni 110 roughly kwa gharama za Tanzania. Lakini ili kusudi MRI iweze kuwaka muda wote sasa, ni lazima uhakikishe wewe unataka kuwekeza kwenye hilo eneo uwe na generator angalau yenye ukubwa usiopungua kV 250. Kwa sababu MRI peke yake ni mashine ambayo inakula umeme wa kV 80. Kwa ukikosa generator namna hiyo ambayo sasa ikitokea umeme umekatika ikawaka, inakula mpaka lita 60 kwa saa. Sasa tuchukulie tu kwa gharama ya mafuta ya sasa, lita 60 mara shilingi 3,000 kwa wastani, ukipiga mpaka masaa 10 12, pengine kwa kuifanya tu iweze kuwa by standby utakuwa umetumia zaidi ya milioni 1.5 kwa siku. Lakini ukija kuangalia sasa uhalisia, mashine hii kwa kadri zidi kuwaka ina depreciate, inashuka gharama. Kwa kitendo cha kutunza MRI, ukiachilia mbali gharama ya kufunga, gharama za umeme, bado kusudi iweze kuwa salama, lazima uhakikishe kwamba kuna air condition BTF 24 angalau mbili zinazowaka masaa 24 kwa siku zote. Hii ina attract gharama ya umeme, kuna kosti za wafanyakazi, lakini pia kuna depreciation. Na tunategemea baada ya miaka 10 MRI mashine itakayotoka haitakuwa tena 1.5 Tesla, pengine itakuwa 7 Tesla, ambayo gharama yake ni kubwa kuliko ilivyonunua ya leo. Kwa ili tuhakikishe wananchi wa Mbeya watakuwa na uhakika wa kupata huduma ya MRI hiyo iliyowaka jana kwa miaka yote, ni lazima uhakikishe kwamba hiyo gharama inaweza kulipiwa. Nani atalipia? Hiyo ni hoja nyingine. Whether atalipia mwananchi moja kwa moja, serikali itafanya complementary, mifumo ya bima itatakiwa, hilo ni jambo lingine kabisa. Na ndio maana leo mtaangalia katika facility zetu karibu zote za, iwe ni za serikali au ziwe ni za binafsi, kuna ugumu sana wa sustainability ya huduma. Utakuta leo MRI ipo, CT scan inawaka, ukienda leo unaambiwa imekufa, ukienda kesho inawaka, kesho kutwa imekufa. Ni kwa sababu kiwango ambacho wananchi wanakilipia kiukweli, ukifanya cost per unit, hakiendani na gharama halisi za uendeshaji wa hizo huduma. Na lazima tufike hatua tukubali kwamba whether tutatumia statement ambayo ni ya kisiasa kwamba afya haipaswi kuwa biashara, afya inapaswa kuwa huduma, lakini mwisho wa siku lazima gharama au huduma za afya ziweze kulipiwa. Kwa hiyo huo nimetoa mfano mmoja, kuna mifano mingi sana kwenye health sector ambayo kiukweli kama huduma hizo hazitalipiwa, tena kama hazitalipiwa serious, hatutakuwa na uwezo wa kuboresha huduma. Tukienda kwenye ripoti ya CAG iliyopita inasema 84% ya vituo vya afya vilivyofanyiwa utafiti, walisema nini ile quality audit quality, iligundua kwamba vinatoa huduma chini ya kiwango. Na mimi kwangu kija kwangu jibu ni rahisi tu, pengine ile ripoti ya CAG ingeenda mbele zaidi kujiuliza kwa nini 84% ya vituo vilivyofanyiwa utafiti vilionekana kuwa vinatoa huduma chini ya viwango. Na mimi kwangu jibu ni rahisi sana. Vituo hivyo ni kwa sababu vinatoa huduma kwa gharama chini ya gharama zinazotakiwa kutolewa ili kusudi weze kumatch uendeshaji wa vituo vya afya na gharama ambazo wanakusanya kwa ajili ya kuhakikisha ubora wa hizo huduma. Kwa hiyo nadhani tusipoteze muda mwingi na watu wengine najua wanahitaji kuongea. Ni kweli huduma za afya zinatakiwa kulipiwa? Yes, huduma za afya zinatakiwa kulipiwa.
Asante sana Dr. Derek. Asante sana kwa sababu pia umeanzisha mjadala kimsingi nadhani ni umeuanzisha kwa namna ambayo ni nzuri sana, kwamba wewe umeenda moja kwa moja bila kupepesa kwamba haiwezekani huduma za afya zikatolewa bure, na umetoa mifano kabisa ya namna ambavyo kwa nini haiwezekani ikawa bure. Na mimi sasa nasema kwamba ndo tumeanza sasa majadiliano. Labda Derek ashatoa point zake, labda kama kuna mdau mwingine ambaye anatakana yazungumzie kwenye swali hili hili kabla ya kwenda swali jingine la je, tunaweza tukafanya bure? Derek ameshaweka point yake pale, tunayo. Sasa mwingine labda, karibu sana David, naona mkono muda mrefu sana na Arnold. Labda David, labda ungekaribia alafu aje Arnold. David,
Naam, nashukuru sana kwa nafasi hii. Sidhani kama nasikika vizuri huko.
unasikika vizuri sana.
Asante, nimemsikiliza vizuri Dr. Derek, ameeleza vizuri sana na pamoja na Dr. Bosco wameongea vizuri sana, lakini kwa upande wa Dr. Derek ameongea kwa ufasaha nadhani kwa sababu amekaa kwenye sekta hiyo na kama ambavyo amesema kwamba amefanya kazi kwenye sekta binafsi pia na za serikali, ameeleza vizuri, lakini nadhani
Unasikika vizuri tu. Naona tumekupoteza.
naam.
Karibu tena David.
Nikirejea hapo kwa Dr. Derek aliposema, nadhani Dr. Derek ameeleza vizuri kama ambavyo nimebainisha hapo awali kwamba ni kweli kuendesha sekta ya afya ni gharama kiasi kama ambacho amejaribu kuelezea kwa mifano Dr. Derek, lakini hawa wananchi je, wanapaswa kulipia huduma hiyo kwa kiwango kile kinachohitajika ama tupunguze kiwango, ama serikali ichukue hili jambo kuwapunguzia gharama, sio kulipa zote, bali kuwapunguzia gharama za uendeshaji. Labda kwa mfano gharama za vipimo tukiamua kuzipunguza kwamba hii bei ambayo itakuwepo kama ni ya kipimo ama ya upatikanaji wa dawa, basi ipungue, ambayo mpaka yule mwananchi wa chini ana uwezo wa kupata hiyo dawa ama ana uwezo wa kupata huduma. Kwa mfano kwenye huduma ya watu ambao watu ambao wako kwenye kundi maalum, sidhani kama kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa wanasema hawa watu walipe kiasi kikubwa ambacho kinahitajika, kwa sababu kuna baadhi ya wagonjwa ambao wapo kwenye hii huduma maalum, ambao wapo kwenye hii kundi maalum, wanahitaji kulipiwa gharama kubwa zaidi, ambazo hizo gharama ndio maana tunajaribu kusema kwamba sio kwamba hiyo huduma ziwe bure, bali na wenyewe wachangie. Ni kiasi gani sasa? Ni pale ambapo serikali itaamua kuweka kiasi ambacho kila mtu atakuwa na uwezo nacho wa kukilipa. Sio kwamba tu huduma ziwe bure, kwa sababu kuendesha sekta ya afya ni gharama kubwa sana. Ndio maana tunajaribu kuwatetea watu wote kwamba kiwango ambacho ni maalum ambacho kila mmoja atakuwa na uwezo nacho wa kukifikia. Lakini pia kwenye maboresho, ukija kwenye maboresho kuna baadhi ya hospitali ukienda kwenye majengo ya mama na mtoto bado kuna shida. Equipment zote ambazo zinahitajika kwenye maeneo hayo hazipo. Kwa hivyo lazima serikali pia iangalie kwenye haya maeneo, kuboresha kwenye haya maeneo, lakini si kuboresha tu, kuwapunguzia gharama hawa wateja wake ama kuwapunguzia gharama wananchi ambao wanataka kupata huduma, kwa sababu tumesema sekta ya afya sio biashara bali ni huduma, lakini huduma ambayo pia inahitaji mchango wako kutoka wapi? Kutoka mfukoni, kama ambavyo Dr. Derrick ameeleza vizuri sana na nimempenda kwa sababu ameeleza kwa takwimu ambazo yeye na uzoefu wake amefanya kwenye sekta hizo, lakini ametupa experience ambayo yeye anaiona. Lakini hapo sisi tuko tu kwenye gharama ambazo za uendeshaji zipungue kwa watu ambao sisi tunakuja kupata huduma, tupunguziwe gharama za kulipa, kwa sababu kuna baadhi ya vipimo ukienda wanakuambia ni gharama ya juu kabisa, au kuna watu ambao mpaka leo wanashindwa tunapata kesi mbalimbali ambazo mtu anasema kwamba wameshindwa kuchukua mwili wa marehemu kwa sababu wameshindwa kulipa gharama ambazo alikuwa akitibiwa, sababu ya gharama ziko juu sana. Sio hatukatai kuchangia gharama za uendeshaji, bali tunalia na kile kiwango ambacho ni kikubwa kwa ajili ya hiyo. Lakini mwisho ni wapongeze sana Jamii Forums kwa hii mijadala ambayo ni mizuri sana, ambayo inatupa elimu na inaendelea kuleta chachu kubwa kwa jamii. Hongereni sana. Asante.
Asante sana, asante sana David.
Asante sana Dave. Nasikia mwangu nasikia watu unatokea wapi? Ila asante sana David. Ninadhani wewe umepiga msumari mmoja mzuri sana kwamba umekubali maneno na ushauri wa Derrick kwamba haiwezekani kuwa bure, lakini wewe umejikita zaidi kwenye huduma zisiwe ghali sana. Sasa hapa tunakuja kwenye swali ambalo ni kubwa zaidi pia, ambalo yes, isiwe bure kama Derrick anavyosema, lakini isiwe ghali. Sasa definition ya ghali ndio hapo inapokuja changamoto. Tupunguze mpaka wapi? Maana ndo maboresho yenyewe tunayoyataka. Kwa sababu Derrick amesema kabisa na namnukuu kwamba huduma za afya duniani kote zinashika nambari 2 kwa ughali duniani kote. Kwa hiyo ina maana kwamba pengine huduma za afya ni ghali maeneo karibu yote duniani kote. Sasa unaposema sasa zilizopo Tanzania kwa sasa hivi ni ghali bado zipunguzwe, sasa tunapunguza mpaka wapi? Hili ni swali jingine ambalo nalirudisha kwenu. Ila naomba nirudi kwa Arnold. Arnold, ulikuwa umenyoosha mkono, naomba tukae pale pale kwenye swali kwamba je, tunaweza tukatoa huduma bure ama la? Wakati tunakaa tunajadili au tunawaza namna ya kurudi kwa kuja kuzungumzia sasa kama ni kupunguza au kama ni kuongeza iwe kwa kiwango gani. Karibu sana Arnold.
Okay, asante sana Dr. Isaac, natumaini mnanisikia vizuri.
Tunakusikia vizuri kabisa mkuu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Kai, pia ni moja kati ya watu wa huduma na frontline health workers. Sasa kwenye mjadala huu ni muhimu sana na ninaomba nijielekeze kwenye hoja ya msingi. Moja, mimi ni kati ya watu ambao nadhani tutakuwa na mtazamo tofauti kidogo na hasa katika matumizi ya neno huduma bure. Mimi nadhani lazima tukubali kama taifa na kama Watanzania kwamba katika dunia ya leo hakuna kitu cha bure. Na kama tunasema ni huduma bure, tutumie kabisa huduma bure, badala yake tujue kwamba tukisema ni bure maana yake kuna mtu lazima alipie. Ni aidha ni mwananchi lazima alipie au ni serikali lazima ilipie. Na serikali ili iweze kulipia maana yake lazima iwe na vyanzo vya mapato mbalimbali ambavyo itaweza kugharamikia hizo huduma. Kwa hiyo katika muktadha huu ni kwamba haiwezekani kabisa huduma za afya kuwa bure. Kwa sababu moja, ninaungana na wadau wenzangu waliotangulia kusema kwamba huduma za matibabu zinazidi kupanda juu na kila kukicha tunashuhudia huduma za matibabu zikiendelea kuwa juu. Na hiyo sio hali kwamba ni kwa sababu pengine serikali inataka au nini. Kama alivyotangulia kusema wenzangu kwamba huwezi kununua kifaa cha milioni 1 na gharama zake na Implications zingine ambazo ziko katika kugharamikia huduma kiujumla ziko juu. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hivi kwamba huduma haziwezi kuwa bure na lazima kama taifa tukubali, lakini pili, kama taifa tuangalie namna gani ambavyo kila mwananchi wetu ataweza kupata huduma. Tunaweza tukaangalia jinsi ambavyo serikali imepambana katika kujenga vituo vya afya vingi sana, na ile ni kila mtu ni shahidi. Vituo zaidi ya 700 karibia kwa mwaka vimekuwa vikijengwa na vituo vinazidi kujengwa. Lakini katika kujengwa huko, je, mwananchi wa kawaida, bibi yangu aliyeko kijijini, mama yangu aliyeko kijijini anaweza kugharamikia gharama za matibabu akienda kupata huduma katika vituo vya afya? Hilo ni swali la msingi ambalo linafanya kwamba hizi huduma zisiweze kuwa bure. Lakini swala la huduma bure, sera ya afya ya Tanzania tulionayo ni kwamba inasema huduma bure kwa wamama wajawazito, watoto wa chini ya miaka 5, lakini pia na wale watu ambao wako kwenye makundi maalum. Jambo ambalo sasa hivi bado tunashuhudia pia lina changamoto kwamba sera zinasemwa huko juu, lakini ukija kwa ground mambo ni tofauti kabisa na jinsi inavyotajwa. Kwa hiyo lazima tuwe committed kama taifa kwamba tunataka kugharamikia huduma za matibabu kwa mama mjamzito pengine bure, kwa mtoto chini ya miaka 5 pengine bure. Je, ni vyanzo gani vya mapato ambavyo viko in place kuweza kugharamikia hizo nani? Kwa lazima tujiulize kwamba kama tunasema huduma ni bure kwa hayo makundi pengine na kwa watu wengine, je, ni bure kweli? Kwa lazima turudi kwenye model of financing ya mfumo wetu wa afya kwamba je, tukitumia bima ya afya ni Watanzania wangapi ambao wataweza kugharamikia bima ya afya? Na mnajua Watanzania wengi tunasubiri kwamba mpaka mtu akiumwa ndo aanze kufikiria kuhusu bima ya afya. Kwa hiyo nayo ni changamoto nyingine. Je, tutumie hizi revenue nyingine, kwa mfano kama ilivyokuwa kwenye tozo kwa ajili ya kugharamikia afya, kwamba je, tunaweza tukaweka tozo kwa ajili ya afya? Hilo nalo ni swala ambalo pengine litakuwa linahitaji mjadala mpana. Lakini lazima tukubali kwamba huduma za afya ziko juu, na kama serikali inaamua kugharamikia, itagharamikia kwa mfumo gani na kwa vyanzo vipi vya mapato. Kwa hiyo lazima tuwe na commitment ya pamoja kama taifa pengine ili kuweza kuokoa hali jinsi ilivyo, na tutegemee huduma kushuka chini kwa sababu pengine magonjwa yanazidi kuongezeka na trend ya magonjwa hasa yasiyokuwa ya kuambukiza inazidi kuongezeka. Kwa hiyo huduma zinazidi kupanda. Lakini pia kwenye huo bure nimalizie kwamba hii notion ya bure pia ina changamoto zake, hasa ukizingatia kwenye quality, ubora wa huduma ambayo mtu anapata, lakini pia inamnyima mtu uwezo wa kodi. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anapenda kutumia mfano wa chakula cha msibani na chakula ambacho unaenda kulipia hotelini, kwamba ukienda hotelini ukalipia chakula chako, kama umeagiza wali nyama, ukiletewa wali maharage au ukaletewa nyama pungufu, unaweza kuhoji na unakuwa na nguvu ya kuweza kuuliza na kuhoji na pengine kudai haki yako. Lakini ukienda wale ambao tumezoea vyakula, kwa mfano ukienda msibani huwa kunatengwa chakula ambacho kila mmoja aliyekuja pengine kushiriki msiba anaweza kupata chakula. Kwa hiyo ukipanga msiba pengine wewe kabla ya kuweza kupata kile chakula ukaambiwa chakula kimeisha, au ukafika ukaambiwa sasa ugali tu ndo umebaki, utachukua na hutakuwa na nguvu ya kulalamika kwa sababu haukuwa na nguvu ambayo kwamba hakuna kitu ambacho umechangia katika hicho. Kwa hiyo lazima tuwe na sera ambayo itakuwa tunasema ni inclusive financial healthcare financing policy, kwamba kila mmoja na kila Mtanzania anajua kwamba kuna kitu amechangia kwa ajili ya afya na anakuwa na nguvu ya kuweza kudai huduma bora pale anapokuwa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kwa ufupi nadhani naweza nikasema hivyo, na kazi nzuri ya serikali ambayo inaendelea kwenye kujenga vituo vya afya lazima iendane sambamba na kuhakikisha ubora wa huduma, na hasa katika kipengele cha social protection, kuhakikisha kwamba Mtanzania anaenda kupata huduma ya afya, hatoki pale baada ya hapo anaenda kuuza shamba lake, anaenda kuuza kuku wake kwa sababu tu ili aweze kugharamikia huduma ambayo anatakiwa aipate katika kituo hicho cha afya. Kwa hiyo Dr. Isaac na wadau wengine wa afya, nadhani huu ni mjadala muhimu sana hasa katika maslahi mapana ya sekta ya afya kwenye taifa letu na sekta ya afya kwa ujumla. Asante sana, nadhani nitaendelea kuchangia kadiri muda utakavyopatikana. Asante.
Asante sana Arnold. Nimekusikiliza kina na umezungumza vizuri sana na asante sana kwa mchango wako ambao kwa mchango muhimu. Lakini nikijaribu tu kuweka kwenye mabano au kuweka kwenye makundi maoni kadiri yanavyoingia, naona na wewe umekaa pale kwenye kwamba ni kweli gharama matibabu hayawezi kuwa bure, lakini na wewe bado unajikita kwenye yasiwe bure, lakini tuangalie namna ambavyo yanaweza kuwa yanahimilika, yani kwamba watu wanaweza ku afford. Umezungumza na mfano kwamba bibi kijijini aweze kuyapata. Kwa hiyo umezungumza pia umejaribu kutoa na solution mbili tatu, ikiwemo swala la tozo na nini. Nikawa nacheka tu kwa bahati mbaya tu kwa sababu nilikuwa niko muted, lakini Nikataka nikuweka tozo, maana yake tunarudi kule kule kwa yule yule. Hiyo ni sisi sisi ambao tunakamuliwa kwenye hiyo hiyo tozo. Kwa hiyo nadhani ni mjadala ambao unatakiwa ufikiriwe kwa kina zaidi, namna ambavyo huduma za afya zinaweza kweli zisiwe bure, lakini pia zisiwe zile za kuumiza kabisa. Na ni nani ambaye atabeba hiyo bill? Sasa kama ni serikali atabeba vipi ili asituumize sisi? Ndio hapo maana ukiangalia vizuri utagundua vitu vingi tunaona kwamba tunapojaribu kufoot the bill, tunapoipeleka serikalini huwa mara nyingi inaturudia sisi kwenye mfumo wa kodi, kwenye mfumo wa tozo. Kwa hiyo unakuta tunaiba, tunakamata mkono mfuko wa kushoto, alafu mfuko wa kulia na wenyewe nao unatubonyeza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto tu moja kwa moja. Sasa ninaomba niendelee kufungua tu ukurasa, tuendelee kukaa hapa barazani na kujaribu kuzungumza zaidi. Arnold kusema na Derek pamoja na nani, naona kuna mkono mwingine Kachap umenyosha mkono, karibu sana na wewe kama kuhusu hili swala kwamba je, inawezekana ikawa, na kama haiwezekani basi ni kwa kiwango gani basi ambacho mnadhani nyinyi kila mtu kitamfurahisha kwamba tutaweza kuafford. Karibu sana.
Asante sana Dr. Isaac na Jamii Forums kwa ujumla. Na najua kama nasikika vizuri hapa.
Unasikika vizuri kabisa mkuu.
Okay, mimi ningependa kuchangia kwa kusema kwamba tunaposemea kwamba huduma bure, especially najua wanasemea kwamba bure kwa maana ya kutokulipa direct cash au kwa kupitia kitu fulani, lakini sidhani kama hata kusema bure hiyo wanayosemea ambayo inajadiliwa kwa sasa hivi kwa mtazamo wa sasa hivi kwamba kuna mwananchi anaweza kalipia bure, kwa sababu naamini kila mwananchi analipia kodi na analipa kodi. Kuna wanaolipa kodi direct ambao wanapeleka TRA labda kwa kama wafanyabiashara, na kuna ambao wanalipa kodi kwa njia ya kununua bidhaa na vitu vingine na kutumia vocha na vitu vingine. Kwa hiyo kusemea ile bure moja kwa moja kwamba akienda hospitali asilipie chochote, nadhani haiwezi kuwa nzuri sana. Ni bora wakalipia kitu fulani kidogo, lakini asilimia kubwa, kwa sababu unakuta serikali inakuambia lipa kodi kwa manufaa ya taifa na vitu vingine, wanajenga hospitali na vitu vingine, ni kweli wanajenga na nini na nini, na maana ni pamoja na huduma. Huduma ni kupewa mwananchi huduma. Kwa maana unapokuwa unajenga barabara, umejenga barabara sawa, ili kusudi tupite na magari. Kwa maana barabarani, ukiwa barabarani kule watu wanalipia maleseni, walipia nini hivyo na hizi kama kuna beria na nini, lakini hamna kwamba eti kutoka Mwanza hadi sehemu fulani labda lazima ulipie kilomita fulani ndo utembee kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo hata kama ni kwenye hospitali hizi pia wenyewe wanajua kwamba wananchi wetu ni bado tuko katika nchi ambao wengi ni maskini, ambao wengi hata kula milo mitatu kidogo inakuwa changamoto, lakini still bado wanajumuika katika uchumi wa nchi yao, kwa maana wanalipa kodi kwa njia ambazo zinajulikana, wanalima, wanafanya nini, bado wana contribute kwenye uchumi wa nchi yao. Sasa inatakiwa tu uangalie namna, serikali iangalie namna ambayo inaweza ikatengeneza mfano mzuri wa kuangalia watu namna ya kuweza kuweka, hata kama ni bima, iwe bima ambayo hata yule mwananchi wa chini anaweza akaitumia, ule wa chini kabisa. Lakini pia kwa wafanyabiashara ambao unakuta wanafanya biashara wanalipa kodi, kuna wengine wanalipa kodi kubwa za kutosha na nini na nini, maana wapewe motivation ambayo mtu kwa mfano labda mimi ili kusudi niwe rahisi mimi kudai risiti niweze kulipa kodi vizuri na nini na nini, lakini iwepo namna ambayo mimi nikilipa kodi vizuri nitahudumiwa na serikali yangu vizuri. Kwa maana mimi nikilipa kodi vizuri nitapata huduma ya hospitali vizuri, nitafanya nini vizuri, lakini kuna wale ambao hawezi kulipa moja kwa moja. Yaani sijui kama na point yangu inaeleweka, lakini mchango wangu nadhani kama kuna mtu anaweza kanirekebisha vizuri, nadhani ni hivyo nilivyokuwa nataka kwenda kwenye hiyo. Asanteni sana.
Asante sana Kachap. Na wewe pia nadhani tunaenda tu pale pale. Naona kwamba tunaenda kwenye kwamba bure bure kwa kweli hapana, haiwezekani, lakini bado tunakaa kwenye gharama ni kubwa. Kwa hiyo nadhani hapa labda kwa kwenda mbele sasa tujaribu, kwa sababu lengo letu sisi ni kutoa maoni yetu ya namna ya kuboresha sekta ya afya, na tumeanzia kwenye kama je, zinaweza kawa bure, na sasa tunasogea mbele kwa sasa, kwa sababu sisi kazi yetu leo hii ni kujaribu kuishauri serikali namna ambavyo wanaweza kufanya mambo yakawa bora zaidi. Sasa labda ningependa kabla ya kuruhusu hao wawili ambao unajua watakuwa wanazungumzia hili ambalo tumekuwa tunalizungumzia la kama ni bure ama la, lakini ningependa wakati wao wanaozungumza basi tuendelee kuwa tunafikiria sasa njia zipi tunaweza kuzitumia kuweza kusaidia serikali iweze kutupatia hizi huduma za afya kwa gharama nafuu kwetu, ili na kwa yenyewe na yenyewe nayo isiishie kuja kututoza sisi kodi ili iweze kuzilipia. Wakati mnafikiria hivyo, naomba nimkaribishe mwalimu nadhani MW, nadhani ni mwalimu pamoja na Dr. Kim. Kwanza mwalimu, karibu sana.
Dr. Isaac, kabla Dr. Mwalimu samani kidogo.
Naam.
Dr. Isaac, niliomba nafasi hapa ili niwakumbushe watu kwamba Wizara ya Afya inasikiliza na kuchukua maoni haya, tupo nao.
Lakini vile vile niwakumbushe watu kwamba session hii inarekodiwa na JamiiForums inafanya live tweeting. Kwa hivyo kama kuna mtu hatopenda kuwa quoted atatuambia kwamba yeye asikote au hatopenda sauti yake itumike sehemu nyingine. Asante.
Naam, naona naweza kuongea.
Karibu sana mwalimu.
Ndiyo, karibu mwalimu.
Yeah.
Asante. Kwanza nipende kuwapongeza Jamii Forums kwa kuweza kuhost hii space kwa sababu maoni ni mengi sana ambayo wananchi ambao ndio walengwa wakubwa wanatakiwa kutoa maoni yao. Sasa kuhusu utoaji wa huduma za afya kwa upande wa serikali, mimi nasema inawezekana kwamba utoaji wa huduma ya afya iwe ni bure, inawezekana kwa sababu kama tunavyojua, kama serikali imeweza kulipa kufanya huduma ya elimu bure kwa ngazi ya shule ya msingi mpaka shule ya sekondari, mi nahisi kuna namna ambavyo wao wenyewe wanaweza kujipanga kama serikali kuweka bajeti vizuri ambayo inaweza fit hata katika huduma ya afya, kwa sababu tukiangalia mifumo mingi katika utoaji wa huduma ya afya inakuwa ni bei kidogo, kwa sababu ukiangalia katika bima ya afya, kuipata bima ya afya kwa Mtanzania wa kawaida ambaye ni mkulima tu wa kijijini, sio rahisi kuafford, sio rahisi kuafford kwa sababu ni takriban kuanzia kwenye 100,000 na kuendelea, na hapo ni kwa mtu mmoja hii bima ya NHIF. Sasa ni vigumu kwa wale watu ambao sio watumishi wa serikali au watumishi tu wa mashirika binafsi kuweza kuafford kuwa na bima hiyo. Lakini pia tukiachana na masuala ya bima, tuje kwenye bei za dawa unapoenda hospitali. Kama una bima na umepatwa na ugonjwa ukaenda hospitali, kwanza kwenye vipimo tu, kuna baadhi ya vipimo unakuwa ni ghali. Mwananchi wa kawaida ambaye ni mkulima wa kawaida anategemea kilimo ndo kila kitu, kilimo kimvishe, kilimo kisomeshe watoto, kilimo hicho hicho kimpatie na mahitaji yake mengine, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuafford kwa kweli. Kwa hiyo kuna haja ambayo serikali wanatakiwa waangalie, kama imewezekana kwenye swala zima la elimu, basi mimi naona hata kwenye swala la afya inawezekana. Ni swala la kuweka bajeti vizuri, italenga kila Mtanzania katika swala zima la huduma ya afya. Mimi mchango wangu ni huo, nashukuru sana.
Asante sana. Wewe mwalimu umeturudisha kwenye kutafuta mbinu za kuifanya iwe bure, kwa sababu unaamini inawezekana, kwa sababu kama kwenye elimu imewezekana, basi kwenye afya pia inawezekana. Ambalo linaleta tu swali ambalo tunarudi pale mwanzo kwamba je, inaweza ikawa bure? Maoni yako kwa kweli ni mazuri sana na tumeyapokea na naamini kabisa kwamba tutayafikiria huku tukiendelea kudiscuss zaidi. Naomba nimkaribishe Dr. Kim, na wewe kama una la kuzungumza basi karibu sana. Wakati tunafikiria sasa kama bure haiwezekani, hiyo nafuu ambayo tunaitaka, ni nani ambaye atalipa hiyo bili iliyobaki?
Naam, nashukuru kwa kunipa maiki. Mi nataka niseme tu vitu viwili kwamba kiukweli kutoa huduma ya afya kwa wananchi wote bure, hicho kitu ni kigumu sana kwa nchi zetu hizi ambazo bado zinaendelea. Yaani ni nchi ambazo bado hatujafika kwenye kile kiwango cha maendeleo cha juu sana, kwa maana kwamba hata bajeti za nchi zenyewe unakuta zinategemea bado misaada, mikopo na vitu kama hivyo. Sasa kusema utoe huduma ya afya bure kwa watu wote ni ngumu. Ni ngumu kwa maana kwamba hata tu gharama za uendeshaji wa hospitali na hivi vituo vya kutolea hizi huduma za afya ni kubwa sana. Ukichukulia tu mfano hata baadhi ya mashine za maabara za radiolojia, hata vitanda tu ukiuliza bei ya delivery bed moja utakuta ni pesa nyingi sana. Kitu ambacho mimi nafikiri kinaweza kufanyika ni serikali ikamilishe ule utaratibu wa ile huduma ya bima ya afya kwa watu wote. Kwa sababu gani? Kama tuna watu zaidi ya milioni 60, tunaweza kufacilitate swala la bima ya afya kwa watu wote kwa kiwango cha chini. Kwa mfano sasa hivi wanafunzi ile sasa hivi vyuoni wanalipia kiwango fulani kidogo sana cha bima cha gharama za bima ya afya na wanapata matibabu.
level yao, na ambayo hiyo level ndio level kubwa, yani ndio watu wengi wa Tanzania wako kwenye hiyo level, kwa sababu yes, yapo magonjwa yasiyoambukiza, yapo magonjwa sugu mengi, lakini sio kwamba ni kwa kiwango kikubwa kiasi hicho. Kama tunaweza kuwahudumia wanafunzi wanachuo kwa gharama ile ya bima ile, tukiweka kwa wananchi wote, hiyo inaweza ikasaidia kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu kiukweli gharama ni za juu sana. Hiki cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nafikiri labda kama serikali inaweza ikafanya kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi, wanaweza wakaamua kuondoa kodi kwenye dawa hizi za msingi ambazo zinatolewa kwa magonjwa haya common kwenye nchi zetu hizi za kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu ukipunguza kodi maana yake pia utapunguza gharama ya uuzwaji, yani yule mlaji wa mwisho atapata ahueni, kitu ambacho itamsaidia kupunguza gharama za matibabu. Lakini tukisema kwamba serikali itoe huduma hizi bure, kiukweli mimi nafikiri ni kitu kigumu. Na kwa sababu gani inakuwa ngumu? Leo hii mpaka sasa hivi tunavyoongea bado kuna vijiji havina vituo vya afya. Ni serikali hiyo hiyo inategemewa ikajenge vituo vya afya. Leo hii kuna zahanati huko hazina wataalamu wa afya. Ni serikali hii bado inategemewa iajiri hao wataalamu wa afya. Bado kuna vifaa tiba vingi havijafikishwa, ni serikali hiyo hiyo. Sasa ukisema tena uibebeshe mzigo wa kupeleka huduma ya afya kwa wananchi wote bure, kiukweli kama tunataka kufikiria kwenye uhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila tusisitize swala la ile huduma ya bima ya afya kwa watu wote, moja. Mbili, wapunguze kodi kwenye baadhi ya dawa zile za dawa muhimu. Nashukuru sana.
Asante sana daktari, ninashukuru kwa maoni yako na nasema ninafurahia kwa sababu unajaribu pia kuleta solutions. Nadhani kwa namna ambavyo tunajua na tumeambiwa toka awali na wenyeji wetu Jamii Forums ni kwamba wizara inasikia. Kwa hiyo iko hapa kwa ajili ya kusikia ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuboresha sekta. Sasa tukitoa solutions inasaidia pia zaidi kwa wao kujipanga kwa namna ambayo wanaweza. Kwa hiyo mimi ningependa labda kupeleka mbele mjadala wetu na kuleta kwenye serikali ifanyeje, ifanye nini ili tuwe tuna uwezo wa kujitibu, yani kupata matibabu, na wakati huo huo tukawa tunaweza kuyamudu hayo matibabu na serikali ikatusaidia labda kuweza kufoot the bill iliyobaki. Ni kwa namna gani ambavyo serikali inaweza ikamsaidia Mtanzania wa kawaida aweze kupata huduma za kwa gharama nafuu? Pengine labda niiweke kwa namna hiyo. Ningeomba kwa mtu ambaye anaweza aka suggest labda turudi kwake, turudi au turudi kwa ndugu yangu Dr. Derrick kama upo, maana wewe ndio ulianzisha mjadala huu kwa kusema kwamba haiwezekani. Sasa labda undia sasa, je, ni kwa kiwango gani labda sisi tuchomwe sindano, yani nikimaanisha tutoe fedha, na ni kwa vipi serikali inaweza kutusaidia sisi kama wananchi tuweze kupata huduma bora za afya. Derrick kama upo.
Naona Dr. Derrick hayupo, Dr.
Oh,
Isaac. Yeah.
okay.
Ila nimemuona P-Site kama natamka jina lake vizuri, alinyoosha mkono.
Sasa labda oh, sikuwa nimemwona, basi tumkaribishe aweze kusema naye.
Okay, asanteni sana, japokuwa nimekuta katikati, kwa hiyo nimemisi watu wengi waliozungumza. Nakushukuru sana hosti kwa kunipa nafasi. Dr. Isaac nakushukuru sana, nadhani ni space ya pili tunakutana sasa. Umekuwa ukisukuma hizi harakati za masuala ya afya na kupongeza sana kwa shughuli zako unazofanya, lakini mimi na mchango wangu kidogo sana hapa. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa kumuuliza Dr. Isaac swali moja tu. Nilikuwa nasikia hakuna kodi kwenye madawa. Hili swala ni kweli hasa kuingiza hapa nchini? Okay, nadhani mtanijibu pale mwishoni.
Hapa siwezi nikakujibu moja kwa moja kwa sababu kwa kweli sio mdau kabisa wa moja kwa moja wa dawa. Sasa wapo humu ndani, maana tuko wengi, pengine wanaweza wakatupa jibu sahihi kabisa, na kama ipo kodi ni kwa kiwango gani, labda nayo hiyo ni mjadala mwingine mzuri zaidi, kwa sababu naamini utatujengea hoja zaidi ya kwa nini tunataka tuseme na kwa nini tunataka tuboreshe sekta ya afya.
Okay, shukrani. Naomba niendelee kidogo, nitaeleza kidogo sana. Zile njia serikali inaweza ikafanya kwanza. Unajua shida, watu wengi matatizo ya afya yanatokea mengi sana. Lakini mengi yanasababishwa kwanza na kukosa elimu. Lakini tuangalie leo hapa masuala ya health education, hasa serikali inafikishaje masuala ya elimu kwa wananchi wake hasa hapa Tanzania. Kwa mfano hapa Tanzania kwenye radio kuna radio zinafikishaga ujumbe hasa kwenye upande wa family planning.
Lakini sijui kama wanafanya research. Mimi nina uhakika huo ujumbe huwa hawafikii watu wote. Kuna ule ujumbe unasema labda familia ipange namna ya kupata mtoto mwingine kila baada ya miaka kadhaa. Sasa nadhani ile njia ya kutangaza sijajua kama inawafikia watu wote, hasa wangebezi sehemu za vijijini, na kuna watu wanasikiliza redio moja tu hawabadilishi. Wengine wanasikiliza tu taarifa habari. Sasa hiyo elimu ambayo wanaitoa kwa njia ya matangazo, kwa nyingine inatolewa kwa njia ya televisheni, sina uhakika kama inawafikia watu wote. Kwa hiyo mimi nadhani hapa cha kwanza kwa upande wa serikali ili kupunguza, kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo mtu akishapata kwanza elimu ya namna ya kujikinga na mambo mbalimbali, hasa kwenye upande wa family planning, kusisitiza kwa wananchi kupata hiyo huduma, na namna ya kuprevent magonjwa mbalimbali, hasa yale yanayolipuka kama kipindupindu na magonjwa mengine. Hilo kwangu ni namba moja. Kwa hiyo kama serikali inanisikiliza sasa, itraki, ipate data za kutosha kwamba je, ujumbe au elimu tunayoeneza kwa wananchi wetu kupitia media, je, inafikia kila mtu mmoja, kila mmoja mmoja inafikia, au je inafikia asilimia ngapi, na kule ambako haifiki waweze kwenda kukava kule, ili watu wote waweze kuwa wamepata elimu. Kitu kingine ambacho napenda kuongezea, nilienda hospitali moja sitaitaja, kusema kweli ni hospitali ya wilaya, ni hospitali kubwa, lakini kusema kweli miundombinu yake haikuwa imekaa sawa. Nadhani sasa wabezi zaidi sasa. Mkoa mimi niliopo hospitali zina malalamiko sana, hospitali ya mkoa, hospitali za wilaya, mtu akiumwa hapa watu wanaogopa kabisa kwenda kutibiwa pale, wanaogopa, hakuna msaada. Mgonjwa akifika pale labda bila vitu fulani hawezi kuhudumiwa, ama akifika pale amekamilika na vitu vinavyohitajika hashughulikii kwa haraka, labda amepata ajali na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumesikia hospitali za private, mgonjwa akifika pale anapewa huduma ya haraka. Kwa hiyo sasa tuboreshe hasa kwenye hospitali hizi zetu za wilaya, hospitali za mikoa, kwenye upande wa miundombinu, hasa vyoo. Hizi hospitali sitaji jamani, ni hospitali kubwa, lakini vyoo vinatia aibu. Serikali msikie. Serikali tumeona mkijenga vitu mbalimbali kwenye hii nchi kwa spidi ya ajabu, lakini hizi hospitali kweli vyoo vimesahaulika. Yaani umetoka kutibiwa tu hapo chumba, umetoka kwenye chumba cha matibabu hapo, unaenda kujisaidia, unakuta choo heri cha baa. Sasa serikali iangalie pia na miundombinu. Magonjwa mengine unaweza kushangaa umeenda hospitali umeondoka tena na magonjwa mengine. Pia iangalie na wataalamu wa afya, je, wanakidhi vigezo, wao wanatrack, wanafuatilia. Tunaona private wanafanya vizuri, maana watu wanatoa huduma. Ukienda huko kwenye za serikali watu wako tu wanahesabu siku iishe. Nadhani maoni yangu ni hayo tu.
Oops, asante sana. Nimependa umezungumzia miundombinu na nadhani hapa tunaenda mbele kwamba kumbe kwenye eneo jingine ambalo linahitaji maboresho kuachilia mbali gharama ni swala la miundombinu ambalo kimsingi na lenyewe nalo nadhani tukaliandika kwamba ni eneo jingine, na wewe mwenyewe umezungumzia umuhimu wa kuboresha na umeweka kabisa kwamba mambo maeneo kama vyoo na maeneo mengine serikali tumeambiwa kwamba wizara iko ndani, kwa hiyo inasikia na ninaamini kwamba watalifanyia kazi. Sasa ukiachilia mbali miundombinu hiyo ya moja kwa moja, labda ningekuja kuuliza tena kwa sababu mada yetu leo hii ni namna ya kuboresha sekta ya afya, na tulikubaliana awali kwamba ni kweli kwamba sekta ya afya inahitaji maboresho, na tukakubaliana kwamba ingawa bado kura bado hazijatosha, lakini kwamba gharama za matibabu haziwezi kuwa bure, na tukakaa kwenye lakini isiwe ghali sana, na serikali ijaribu kutafuta namna ya hiyo isiwe ghali sana. Sasa hapa bado mimi ukiniuliza nitasema hatujasogea sana, kwa sababu leo kazi yetu sisi ni kuwa washauri wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tuishauri Wizara ya Afya ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya gharama za matibabu zisiwe kubwa kama zilivyo. Kwa nini ultrasound iwe na kiasi fulani? Kwa nini isiwe chini kiasi cha mtu yoyote aweze kuafford? Na je, kama serikali inasema kwamba haina namna yoyote, kwa sababu kama tulivyomsikia Dr. Derrick akisema awali kwamba hivi vifaa vina ghali. Sasa ili iweze kuendelea kununua vifaa na kuboresha huduma na huku ikihakikisha kwamba huduma zinatoka katika kwa gharama nafuu, je, serikali itafute mwarobaini upi ambao itaweza kuutumia mwarobaini huo kuhakikisha kwamba vyote hivi vinafanyika, mwananchi haumii, anapata tiba bora, lakini serikali na yenyewe nayo inaweza kuendeleza kuboresha hizi huduma ambazo tunazitaka sisi. Ni nini kifanyike? Mwarobaini uko wapi? Fungua baraza tena, tunaendelea kudiscuss.
Naomba mic.
Chukua.
Ai, asante sana Dr. Isaac na wengine. Sasa kuna vitu viwili au vitatu ningependa kuvizungumzia, na nilishakizungumzia siku za nyuma huko, lakini nitakirudia tena leo. Jambo la kwanza kwamba serikali inaweza kutoa huduma za elimu bure, basi inaweza ikatoa huduma za afya bure. Hilo jambo yani ni sawa sawa na kulinganisha chungwa na papai, ni vitu ambavyo havilingani. Mahali popote duniani huduma za afya ni ghali sana. Kwa nchi kama Marekani, mnasikia hiki kitu kinaitwa Obamacare, ni kitu kinachosumbua sana. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Uingereza wako kwenye mgomo. Kuna nchi nyingi tu ambazo mfumo wa afya ulivyo ghali, kuna gharama za kuendesha. Narudia tena, nchi kama Marekani 6% ya bajeti yake inakwenda kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo suala la kusema kwamba serikali itatoa huduma za afya bure, hilo naomba mtu ambaye anafikiria hivyo aache kufikiria hivyo. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Toka katika zile zama za ujamaa ambapo tulikuwa tunapata misaada, dawa kutoka Cuba, China, kutoka Marekani na kwingine. Sasa hivi ni zama za kujitegemea. Kwa hiyo suala la kwamba tunaweza tukapata huduma za afya bure halipo, haliwezekani. Kama tutahitaji huduma za afya bure, basi zinawezekana, lakini utakwenda pale utakuta mkeka chini, alafu mambo mengine ndo kama yale ya kukuta vifaa vya hospitali vinaoshwa na maji ya madini. Huduma hiyo kama ndio inaita bure, unaweza ukaipata, lakini kama unahitaji huduma bora, swala la gharama haliepukiki. La kwanza. Pili, Daktari Isaac tushasema kwamba mfumo wa bima umetengenezwa ili kufidia, kwa maana ya kwamba kuna madaraja ya bima. Kwa hiyo yule mwenye daraja kubwa analipa zaidi, lakini ukiangalia kama mfuko ule utaendeshwa kibiashara, gharama za yule anayelipa zaidi zinakwenda kumfidia yule ambaye hana. Kwa hiyo ni suala la kuangalia tu ule mfuko wa bima unaendeshwaje. Sasa tunapokuja kwamba kwenye mfuko wa bima unaendeshwaje, hili jambo nilishaliongelea. Je, wameshaangalia namna ya kupunguza wanasema unnecessary cost? Dr. Isaac, unajua kabisa kwamba ukichukua kipimo kimoja Mwananyamala ukaenda ukirudia Temeke alafu ukaenda ukirudia Morogoro ni gharama, kwa maana ya kwamba kama ni ultrasound tunasema kwamba iko ghali, iko ghali kwa sababu inatumika sana, lakini ultrasound ile ile inaweza ikawa rahisi sana kama matumizi yake yatakuwa ni madogo. Sasa naposema matumizi yake ni madogo, nina maana gani? Sina maana kwamba watu wasitumie, nina maana ya kwamba mifumo ya serikali itengenezwe kidijitali, kwamba mtu anaweza akapiga ultrasound Morogoro na ultrasound ile ikasomwa Tanga au Dar es Salaam bila yeye kwenda tena akifanyiwa referral kwenda Dar es Salaam bila kwenda kufanya tena ultrasound. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, mtu anatoka Morogoro anakuja Kibaha, Morogoro anafanyiwa ultrasound, akija Kibaha ultrasound, akija Mwananyamala ultrasound, akifika Muhimbili ultrasound, akipelekwa Mloganzila ultrasound, kwa sababu mfumo ile hakuna, sijui ndio siku hizi wanasema mifumo haisomani. Yaani hakuna kitu endelevu kinachoweza kikafanya kwamba ultrasound moja tu ikasomeka hapo. Na hiyo ni sio tu kwa ultrasound, kwa vipimo vyote unakuta watu wanatoka hospitali moja hadi nyingine, vile vipimo haviendi kumfikia daktari wa sehemu nyingine. Kwa hiyo vinaongeza gharama na mfuko ule wa bima ya afya unaonekana kuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tu bado hatujaweza kumanage namna ya kurani ule mfuko wa bima. Ule mfuko wa bima ule unaweza ukaendeshwa ukawa na faida, lakini bado kuna matundu mengi sana hatujaweza kuiangalia. Hilo la pili. La tatu, katika mfumo wa bima hivi tumeweza kuangalia kweli kwamba yani matibabu yanayotolewa yanatolewa kulingana na hali ya mgonjwa au yanatolewa kibiashara? Sasa mimi hapa tu ningependa niache changamoto kwamba kama kuna wagonjwa labda 100 wanatibiwa Muhimbili, ukachukua wagonjwa wale wale 100 ukawapeleka kwenye private hospital, je, unapata bili sawa sawa? Kwa maana ya kwamba kama wote wana malaria na wanatibiwa na vipimo na dawa ile ile, ina maana kwamba kama gharama zao ni milioni 10 kwa tibu, zitapatikana katika hospitali zote. Lakini je, hebu tujiulize, ndivyo ilivyo? Kwa sababu unaweza kuwa na wagonjwa 100 wanatibiwa Muhimbili kwa milioni 10, Lakini wagonjwa wao 100 wakaenda katibiwa private huko kwa milioni 30. Sasa jiulize hapa tofauti ya milioni 20 inakuwaje? Kwa sababu Dr. Isaac, unajua, labda nizungumze tu kwa ufupi, unajua kuna vitu wanasema irrational prescription na kuna vitu kama polypharmacy, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinachangia sana kuongeza gharama na kufanya hata mfuko wa bima uminye. Tena hapa nisisitize, katika hizi nchi watu wanasema zina mfumo wa afya bure, kuna vitu havipo katika mfumo wa afya, yani havilipiwi katika mfumo wa afya. Kwa mfano, kuna nchi ambazo hizi dawa wanasema over the counter, hizi ambazo unaweza ukaenda tu kununua bila cheti, hazipo katika mfumo wa afya. Lakini huku kwetu mtu anaenda kununua aspirin alafu inaingia kwenye mfuko wa bima ya afya. Mfuko hauwezi ukahimili kitu kama hicho. Kuna dawa ziko specific kwamba hizi ni lazima mfuko wa bima utalipia, alafu zingine mtu anaenda kununua mwenyewe tu. Kwani aspirin wewe unaenda kununua mwenyewe bila prescription? No, aspirin sio kwamba ni dawa ya sio kitu, sio dawa ya matibabu, ni dawa ya maumivu. Kwa hiyo unaweza ukanunua aspirin 10 ukanywa 2, zingine zote ukatupa. Sasa nimalizie tu kwa kusema kwamba ni lazima hapa kuangaliwe namna ya kurani ule mfuko wa afya, na watu wakiwa waangalifu, ule mfuko wa afya weza ukaendeshwa kwa faida na kumfidia hata mtu aliyeko kijijini. Na suala la mwisho labda katika kuliongelea, ameongelea mtu mmoja akasema serikali iangalie jinsi ya kutoa elimu. Mimi nasema sio swala la elimu tu. Ukienda huku kwenye kila mkoa, kila wilaya na kila sehemu kuna hawa mabwana afya. Hivi tujiulize, ni wangapi wameona bwana afya akipita katika maeneo yao kukagua hali ya usafi? Mimi ni mtu mzima kidogo, nimeishi katika zama ambazo nilikuwa naona mabwana afya wanakuja wanasema hapa kuna madimbwi ya maji, kama hayatashughulikiwa mtachukuliwa hatua. Hapa kuna madimbwi ya maji, lazima mmwagie dawa ili kuzuia mbu. Lakini je, kwa sasa hivi maafisa hao maafisa wanaitwa maafisa afya wapo wapi kushughulikia vitu ambavyo vinaweza vikazuia maradhi kabla mtu hajaenda hospitali? Kipindupindu, hata malaria, kipindupindu, malaria na vigonjwa vidogo vidogo hivi vya kuharisha harisha ambavyo vinatokana na uchafu tu. Sasa hapa ni lazima serikali iangalie inawatumia vipi hawa mabwana afya, na kama mabwana afya wapo, kwa nini hawako effective? Kwa nini hatuwaoni katika sehemu zao? Na lingine la kumalizia ni hili la kusema miundombinu. Ni kweli hili la miundombinu hatuwezi kusema, tunasema serikali kwa sababu ndio mwajiri, lakini niseme pia katika Wizara ya Afya kuna tatizo. Kwa mfano, tumeona hili tatizo la huyu mfanyakazi aliyekuwa anaosha vifaa kwa kutumia maji ya madini. Sasa nasikia yule mfanyakazi kasimamishwa, lakini mimi najiuliza kwa nini yule mfanyakazi amesimamishwa kazi? Kwa sababu ukimuona mtu anatumia plastic bag kama gloves, ni kwa sababu hakuna gloves. Kama kuna gloves, yule mtu asingetumia plastic bag. Kwa hiyo yule anaosha vile kwa sababu ule pengine ndio umekuwa utamaduni wa ile eneo analofanya kazi, iwe ni kituo cha afya, iwe ni dispensary, iwe ni nini. Inaweza kuwa wamekuwa wanafanya vile kwa muda mrefu kwa sababu ndio utaratibu ambao wamekuwa wanautumia. Swali linalobakia hapa, kwa nini yule afukuze kazi? Kwa nini hawakuangalia mfumo nani hospitali nzima? Kuna mganga, kuna muuguzi mkuu, hao watu walikuwa wapi mpaka yule mtu anakwenda anaosha vile vitu anachukuliwa na kamera? Kwa nini hawakuangalia? Kwa nini hawa watu hawakuangaliwa au hawakuchukuliwa hatua? Kwa sababu tunaposema kuimarisha mfumo wa afya ni pamoja na vitu kama hivyo, infrastructure na mambo ya administration na kila kitu. Kwa hiyo hili hapa ni swala ambalo wizara nafikiri inakosa. Ukiangalia mara nyingi sana inapotokea matatizo katika swala la afya, oh, mkunga sijui amemtukana mgonjwa au sijui nini, unakuta wizara ya afya inakwenda inamshughulikia yule mtu mwenyewe, alafu ile tatizo imekwisha. Hapo hutibu, hapo tunatibu, hapo wanasema unadili na symptom tu, lakini hujadili na ugonjwa wenyewe. Ugonjwa wenyewe ni kwamba inafikiaje mkunga anaanza kufikia hatua ya kutukana watu, muuguzi mkuu wa hospitali yupo, mganga mkuu wa hospitali yupo, na viongozi wengine wa hospitali wapo, inakuwaje hawachukuliwi hatua? Kwa hiyo katika suala zima la kuimarisha mfumo wa afya na kutoa huduma bora, nadhani kuna tatizo katika Wizara ya Afya la kulindana lindana. Ndio maana mfano kwamba yule mfanyakazi alikuwa akiosha vifaa pale, pengine hicho ndicho anachojua yeye na ndicho alichonacho, lakini suala sio yule, suala ni mfumo mzima ule wa pale hospitali. Fumua, toa, weka nje, weka watu wanaoelewa. Asante sana.
Asante sana Kimito. Umeongea kwa kirefu sana kuhusu masuala mbalimbali, lakini nashukuru kwamba umetoa maoni ambayo mimi ninayaona kabisa kwamba yanajaribu kutupeleka kwenye suluhisho, kwa sababu umezungumzia kwamba pengine labda gharama za matibabu ni ghali kwa sababu labda mifumo haiko tayari kuweza kurahisisha hizo gharama. Kwa mfano, umezungumzia umaji wa vipimo kwa kujirudia rudia Kwamba umefanya kipimo kituo A alafu naenda kituo B, anakwambia fanya kipimo hiko hiko, na kwamba kama ingekuwa tuna mifumo ambayo inaeleweka au mifumo ambayo ina uwezo wa kubeba hizo taarifa, maanake ni kwamba hiyo gharama ya kipimo cha kurudia isingekuwepo. Kwa hiyo huyo nadhani ni hoja ya msingi sana, ndugu zetu wa wizara mnasikia, na hii napenda kama kuna mtu anajua vizuri health systems na namna inavyofanya kazi, basi aje atoe pia ushuhuda wake wa namna ambavyo huu utaratibu unapunguza sana gharama. Ndio maana wenzetu walishaamua kutoka kabisa kwenye utaratibu wa kutumia karatasi na kwenda kwenye utaratibu wa mfumo ambao kimsingi ni utaratibu wa mfumo ambao matokeo ya mgonjwa yanaweza kuwa access popote pale na daktari mwingine, na hiyo inapunguza gharama. Kwa hiyo hiyo nakubaliana na wewe, lakini pia umezungumzia kuhusu gharama za matibabu ambazo hazijaratibiwa, kwa sababu unakuta mgonjwa anatibiwa kwa kiasi fulani hospitali hii, akienda hospitali ile gharama inapanda maradufu. Hiyo pia tumeona ni point ya msingi sana, na hii labda pengine tuje tuzungumzie labda kama kuna uwezekano wa kutengeneza bodi kama inawezekana, tutashauriana hapa, ambayo inaweza ikawa inaratibu hizo gharama. Lakini pia umezungumzia polypharmacy ambayo kwa watu ambao hamjaielewa, maana wa dawa nyingi sana ambazo pengine hazina maana au hazina sababu, wanapewa dawa 10 wakati daktari angeamua kufikiria vizuri, labda pengine angeweza kumpa dawa moja tu ambayo ingeweza ikatoa jibu. Lakini pia umezungumzia swala la bima ya afya kwa wote, ukazungumzia pia na uboreshaji wa mfuko wa afya, na mwisho wa siku ukazungumzia mabwana wa afya pamoja na miundombinu. Nadhani hizi ni hoja za msingi sana ambazo mimi nazipokea, lakini ningependa kumkaribisha pia Dr. Derrick ambaye nilikuwa nakutafuta lakini sasa umerudi mwenyewe.
Ah, naomba mic kidogo.
Naomba okay, au tumwachie Derrick kwanza alafu uje uongee.
Okay.
Sawa.
Naomba utuvumilie kidogo, ila baada ya Derrick tuongee.
Dr. Isaac, habari ya sasa tena.
Salama daktari.
Sawa, tunakubaliana gharama za matibabu ni kubwa na bahati nzuri
Dr. Derrick amepotea kidogo.
Dr. Yeah.
Basi labda Benoko wakati huo ndio utumie fursa hii.
unanisikia?
Sasa tunakusikia. Haya, karibu sana Derrick.
Nasema wote tumekubaliana kwamba gharama za matibabu ni kubwa, lakini lazima tujiulize swali moja rahisi: tunapokwenda leo hospitalini, ni eneo gani ambalo tunalipa bili kubwa kwa takwimu? Sasa nchi ambayo ina gharama ndogo zaidi ya matibabu ya afya kwa mtu kwa mwaka ni Pakistani. Pakistani yenyewe kwa takwimu ina wastani wa kutumia dola 40 kwa mwaka, nadhani kama maybe 100,000 kwa change, 100,000 kama na 10 na 20. Kwa nini Pakistani ina gharama ndogo zaidi duniani za afya? Ni kwa sababu ya madawa. Mwaka 2020 nilisafiri kwenda Pakistani nikafanya utafiti huo. Pakistani ni nchi yenye watu wastani wa milioni 220, lakini Pakistani ina viwanda 1200 vya dawa. Isaac, sisi tuko pamoja?
Tuko pamoja vizuri kabisa.
Sisi ukijaribu kuangalia viwanda vya dawa tulivyonavyo pengine sio kama vinafimi, lakini leo ukienda kwenye hospitali zetu 40% mpaka 50% ya gharama tunazotumia kwa matibabu ni gharama za dawa. Sasa kama hilo ndilo eneo kubwa ambalo tunatumia, na wengine nadhani public hospitals na private wanaweza wakafanya analysis kwamba mapato ya hospitali sehemu kubwa, au wenzetu wa bima ya afya watatuambia ni eneo gani ukitoa yale magonjwa chronic kama dialysis ambako wanatumia gharama kubwa, ni gharama la dawa. Sasa kama ndivyo, ni wapi ambapo gharama za dawa zinasababishwa kuwa kubwa? La kwanza ni kwa sababu tumekuwa na viwanda vichache nchini. Kwa nini tumekuwa na viwanda vichache nchini? Kuna factor ambazo ziko associated na nitatoa namba. Marehemu hayati Dr. Magufuli alisisitiza sana watu kujenga viwanda vya dawa. Moja ya maeneo ya viwanda ambavyo alisisitiza tujenge ni viwanda vya drip, IV drips hizi. Sasa IV drip ni kiwanda ambacho ili kusudi anayewekeza aweze kupata faida ni fact ya volume. Na ukienda kwenye feasibility study inakuonyesha ili kusudi uweze kupata faida kwenye kiwanda cha dawa na kurudisha gharama za uwekezaji, at least uweze kuwa na mashine inayozalisha lita milioni 30 kwa mwaka. Na ukija kwenye takwimu zetu, kwa takwimu ninazozifahamu mimi miaka mitatu minne iliyopita, nchi yetu bado ilikuwa inahitaji wastani wa lita milioni 30 kwa mwaka, hizo hizo. Kwa hiyo ikitokea ukatengeneza kiwanda cha kuzalisha lita milioni 30, kitakachotokea ni kwamba utaface competition ambayo gharama yako ya uzalishaji itakuwa ni kubwa kuliko gharama competitors wako wanaoleta sokoni. Kwa hiyo ni moja ya hindering factor inayosababisha, na wakati tunafanya feasibility study, wastani wa drip moja hapa Tanzania ilikuwa inauzwa shilingi 750, wakati gharama ya uzalishaji wa drip moja hapa nchini kabla ya kuisafirisha na kuitunza ilikuwa shilingi 730. Kwa hiyo ulikuwa ukienda kutaka kushindana na watu wanaoimport kutoka nje, ulikuwa hauwezi ukafanya hiyo capacity. Kwa hiyo kuna hoja kubwa kwamba tunapaswa kuwa na viwanda vya dawa Na serikali sasa, labda Wizara ya Afya iweze kutafuta njia za kuweza kutoa incentives zitakazosababisha gharama za uzalishaji wa viwanda vya dawa viweze kupunguza gharama za uzalishaji, moja. Pili, iweze kuvisaidia hivyo viwanda sio tu kupata masoko ya ndani, lakini vipate masoko ya nje, kwa sababu population yetu kama nchi ya watu milioni 60 kiukweli ni kwamba haiwezi kukidhi mahitaji ya viwanda vya ndani kuzalisha na vikashindana na watu kutoka nje. Kwa ni lazima tutafute soko la nje kama lile soko la SADC ambao nadhani kuna wakati MSD walikuwa wamelipata, na viwanda vyetu viweze kukua kusambaza dawa huko nje, moja. Pili, kuna issue importation ya dawa. Leo kama nimepata dawa na nataka kuisajili Tanzania, nadhani wastani kwa mujibu wa TMDA, kama nitakuwa nimekosoa atanirekebisha, ni siku 300 za kazi, ambayo ni karibu mwaka mzima. Na gharama ya kusajili item moja ya dawa ni karibu dola 7,500, ambayo ni karibu milioni 16. Kwa hayo yote yanapotokea, ninachukua karibu mwaka mzima kusajili item moja ya dawa, ninatumia gharama ya mpaka dola 7,000 kuweza kusajili, na kuna gharama za kuwapeleka wataalamu wetu nje waweze kwenda kukagua hicho kiwanda ambacho kwenda. Ushauri wangu, zitengenezwe kama ambavyo TBS wanafanya kwa magari, ambazo zinaweza kuwa certified na WHO, na kuna kitu wataalamu wa dawa wanaita Good Manufacturing Practice GMP, kwamba huko waliko tusiwe na sababu ya kupeleka wataalamu wetu kutoka Tanzania, kwa sababu moja, nadhani wataalamu wetu bado hawatajitosha zungumzuka muda wote, lakini pia ni gharama kuwapeleka wataalamu na inachukua muda mrefu zaidi. Nikitumia huo muda wote kuja kusajili dawa moja, lazima nifanye hiyo dawa iweze kuwa ghali ili kusudi iweze kurudisha gharama zangu za usajili. Kwa hiyo ni miongoni mwa factors mbili kubwa sana ambazo zinasababisha gharama za dawa ziweze kuwa kubwa. Lakini pili, kuna issue za kodi kwenye spare. Mfano tu nitatoa mfano kabisa. Moja, hospitali yetu ya kanda, X-ray tube ya CT scan iliisha. Na ni jambo la kawaida kwamba mashine ya CT scan inapotumika, tube ya X-ray inalika, inakuja inakuja inaisha. Ilipoisha ile tube, nakumbuka nadhani kuwa na gharama kama ya dola 80,000 mpaka dola 90,000 hivi. Nadhani haraka haraka pengine milioni 220. Lakini unapoleta spare ya mashine ya X-ray kama tube ina VAT ndani yake. Sasa ukiangalia kwa mfano dola 90,000 VAT yake ni dola 16,000 ambayo ni karibu milioni 39 milioni 40. Lakini mteja anakuja kulipia CT scan analipia shilingi 150,000. Kwa mwisho wa siku nikiingizwa na gharama za kumaintain mashine kama ya CT scan, nikienda kuimaintain kwa gharama kubwa, nitahamisha hizo gharama kwenda kwa mlaji, ambapo mwisho ita reflect gharama za uendeshaji wa huduma za afya kuweza kuwa kubwa. Kwa hiyo nimetoa tu mifano mile ambayo ukienda kwenye karibu kila mashine, kwa sababu sasa pia kuna usajili wa mashine zinapitia procedure kama usajili wa dawa, ambayo inaongeza gharama za kuimport mashine, gharama za kusajili mashine. Of course zipo factor nyingine ambazo zinaweza zikawa nje ya uwezo wetu kama factors 10. Kwa mfano utakubaliana pengine miezi 6 iliyopita dola labda ilikuwa 2300. Sasa hivi sokoni tunanunua dola kwa karibu 2450 mpaka 2500 kwenye baadhi ya maeneo. Kwa dawa ile ile iliyokuwa inanunuliwa dola 1 miezi 6 iliyopita ikiwa na thamani ya shilingi 3500, dawa hiyo hiyo sasa hivi 2000 pengine 3500, dawa hiyo imekwisha kwenda imekwenda juu zaidi kuliko ukilinganisha na miezi 6 iliyopita. Kwa mwisho wa siku ina reflect kwenye gharama ambazo mteja atakuja kutumia. Kwa moja ya mambo tunaweza kufanya, of course wanafanya kazi nzuri watu wa fedha kuweza kudhibiti uimarifu wa thamani ya shilingi kwa dola, lakini vipo vitu ambavyo Wizara yetu ya Afya, bahati nzuri TMDA iko chini yake, inaweza kuviregulate hasa kwenye hizo gharama za usajili, gharama za importation na vitu vingine. Kwa hiyo nashukuru sana Isaac.
Asante sana Derek. Nimekusikiliza kwa umakini na mifano toa. Nadhani pointi yako ya awali ulioisema kwamba gharama za matibabu ni ghali bado unaendelea kuisisitiza na unaonyesha kwa mifano, lakini pia umezungumza namna ambavyo pengine gharama zinaweza zikashuka tu, tutaongeza kama nchi, tutaongeza viwanda vya uzalishaji wa dawa. Kwa hiyo hapa nadhani hii ni pointi ya msingi kabisa, na kama wenyeji wetu Jamii Forums walivyosema ni kwamba wizara iko humu ndani, kwa hiyo wanasikia, pengine labda waamue kuchukulia hili na kulihakikisha kwamba linafanyiwa kazi. Sasa ningeomba kabla ya kurudi studio, maana tumeongea vitu vingi sana, labda pengine tunahitaji kupumzika kidogo kwa kusikia kitu kingine. Ningeomba Benoko ambaye ulikuwa uzungumze, basi karibu sana, alafu tuambie ni nini ambacho ulikuwa umetaka kutuambia. Karibu sana.
Nashukuru sina kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana.
Ya, nashukuru kwa mjadala mzuri kuhusu sekta ya afya. Mimi sio mtaalam sana kwenye eneo la afya, lakini nitazungumza kama mlaji, kama consumer wa afya nchini. Lakini na maeneo mawili matatu tu ya kuweza kuchangia namna gani tunaweza tukaboresha sekta ya afya nchini, ili kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini pia kuweza kupunguza gharama ili wananchi wetu waweze kupata huduma ambayo ni nafuu. Lakini naungana na wenzangu ambao wamezungumza kwamba hatuwezi kutoa huduma ya afya bure. Sasa eneo la kwanza ni eneo la miundombinu. Nitaizungumza kwa maana mbili. Moja, tangu mwaka 2015 16 mpaka sasa, Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI wamejenga miundombinu mipya mingi sana kwenye zahanati na hospitali za wilaya na hospitali za kanda ambazo ni za gharama, na nina bahati ya kupita kwenye miundombinu hii baadhi na kuikuta miundombinu hiyo mingi yake haifanyi kazi. Miundombinu ipo lakini haifanyi kazi, kwa maana kwamba hakuna wataalam, lakini pia hakuna vifaa tiba. Sina hakika kama natumia lugha nzuri, vifaa niseme. Sasa kujenga ni kitu kimoja, lakini kufanya ile miundombinu iweze kufanya kazi za kutoa huduma kwa wananchi pia ni kitu kingine. Sasa ningeshauri katika eneo hili watu wa sekta ya afya kwa maana ya Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu najua wanafanya kazi kwa pamoja, ungeweza kuona ni namna gani sasa wanaimarisha ile miundombinu ambayo tayari walishaijenga, ili kuweza ile miundombinu sasa iweze kutoa wananchi waweze kupata access ya tiba katika ile miundombinu kwenye zahanati, kwenye hospitali za wilaya na kwenye zile hospitali za kanda. Zipo hospitali za kanda ambazo ukienda leo kuna baadhi ya vikuta viko wazi tu, wanaita tu hospitali za kanda, lakini kuna baadhi ya huduma zitakiwa zitolewe pale, lakini hazitolewi kwa sababu sijui nikisema mipango mibovu, I don't know, lakini nilikuwa na shauri kwa sasa wangeweza kuimarisha ile miundombinu, wakaajiri sasa wataalam ili ile miundombinu sasa iweze kutumika kwa ajili ya utoaji wa sekta, I mean, kutoaji huduma ya afya nchini. Kwa sababu pia wakipungua au wakisitisha kwa sasa, maana yake ni kwamba fedha ambazo wangekuwa wanaanzisha miundombinu mipya ingeweza sasa kwenye ununuzi wa vifaa na zana ambazo zinatumika katika hospitali zetu, lakini pia hata wangeweza kupeleka kwenye mishahara kwa ajili ya watendaji wapya wa sekta ya afya. La pili ni eneo la bima ya afya. Bima ya afya wanapaswa kuimarisha kwa sababu tunapokuwa tunapata huduma nzuri kwenye bima ya afya, una encourage hata watu wengine kuweza kuingia. Lakini sasa hivi bima ya afya, hata mtu akikwambia uingie huna hamu, kwa sababu kwanza ya namna ambavyo wao wenyewe wana treat wateja wao, lakini pia hata namna ambavyo ukienda kwenye baadhi ya hospitali wakikusikia tu na kadi ya bima ya afya unawekwa pembeni, unaonekana wewe sio wa thamani, lakini wakati huo pesa yako ipo kwenye mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo tuimarishe au serikali iweze kuimarisha bima ya afya ili watu wengi wachangie kwa wingi, lakini wanapokuwa wanachangia kwa wingi, manake tunaongeza access ya huduma ya afya kwa Watanzania walio wengi. Lakini ikiwa kama ilivyo sasa, tunapunguza ile access ya Watanzania kupata huduma ya afya. Eneo la tatu, namna gani tunaweza tukapata fedha, kwa sababu issue hapa ni budget ya kuweza kwa mfano kununua madawa, kujenga hiyo miundombinu kwenye barabara. Serikali ina kitu wanaita road fund. Sidhani kama ni vibaya kuwa na hivyo na hii. Halo, nasikika eh? Hello?
Unasikika Benoko.
Yes. Inaweza health fund ikawa na sources tofauti tofauti ya kuweza kuchangia kwenye health fund, na tukaitungia sheria, sijui kama ipo au haipo, lakini nahisi haipo, maana sijawahi kuisikia. Kwa hiyo tukaitengenezea sheria, tukatengeneza sources namna watu kuchangia kwenye ile mifuko. Tuna development partners wengi tu, tukaona namna gani watakuwa wanachangia kwenye ile health fund ambayo inaweza kutusaidia kuongeza accessibility kwenye sekta ya afya hapa nchini. Lakini la mwisho ni mindset, change of mindset na behavior wa watendaji. Kuna watu wamezungumza, wadau wengine wa mwanzo wamezungumza hili kwamba Unaenda katika hospitali za serikali, kimsingi access kubwa ya Watanzania ni hospitali au huduma zile za afya zinazotolewa na serikali kuliko za private. Private zipo, lakini hawapo katika maeneo makubwa katika taifa letu. Sasa unaenda katika hospitali kwenye zahanati, lakini aidha haumpati mtu au unampata mtendaji lakini amenuna, au anakutibu lakini hata hakusemeshi, eh? Kwa hiyo watu wetu hebu waweze kubadilishwa the way, namna ambavyo tunatakiwa kuwa treat au kuwa treat wateja wetu wanapokuwa wanafika katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Watu wabadilike, kuanzia kwenye vyuo, kuanzia mashuleni, kuanzia makazini, wakubwa zao. I don't know how can we do this, lakini ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Kwa nini wenzetu wao wanaweza, kwa nini sisi tuweze? Kwa sababu kama ni ubinadamu, yaani haiwezekani kwamba sisi Watanzania ndo tuna tabia mbovu ya kuhudumia wagonjwa, alafu katika bara hili hili au wenye rangi hiyo hiyo wenzetu wengine kwenye sekta hiyo hiyo wote wamesoma Muhimbili, akiwa kwenye private ni mzuri kweli, anapokuja serikalini ni mbovu kweli kweli katika mapokezi. Kwa nini? Amesoma chuo kile kile, anapokuwa private kule treatment okay na nini, kuja ndani ya serikali. Kwa hiyo tuangalie. Bahati nzuri nimesema kwamba wapo wenzetu kutoka kwenye sekta ya afya wako humu, hebu waone hilo. Haiwezekani tukawa na watu wale wale katika maeneo tofauti wanakuwa na tabia ambazo haziwezi kuwa encourage watu kupata huduma katika hospitali zetu za sekta ya afya. Nakushukuru sana, nimemaliza.
Asante sana mkuu. Nashukuru kwa maoni yako. Ongezea swala la mindset ambalo umeongelea pia namna ambavyo customer care, mwisho wa siku ni customer care tu, na jinsi ambavyo ni changamoto kwenye sekta ya afya. Nadhani haya ni maoni mazuri sana na ndugu zetu wa Wizara ya Afya, naamini mnayachukua. Tumekuwa tukisikia hizi complaints mpaka leo bado tunazisikia. Maana yake ni kwamba hakuna kitu tunachofanya cha kuweza kuisaidia. Sasa hapo tunafanyaje? Nalo ni la kujadili. Naomba sasa hivi kidogo tumeze mate kidogo, labda nirudishe studio hapo ndugu zangu huko, ili muweze kutuambia sasa ni nini ambacho kimeandikwa kwenye maujumbe na ni nini hasa ambacho labda mmetutayarishia.
Asante sana Dr. Isaac. Ni hapa tumekuwa tukisikiza na tumegundua watu wazungumzaji waliopita wameibua mambo mengi sana kwenye utawala bora na uwajibikaji. Sasa kwa ambaye alikuwa afahamu, hiyo ndo focus area ya shindano letu la Stories of Change ambalo limeandaliwa na Jamii Forums. Mtu yeyote mwananchi anaruhusiwa kuandika akifocus kwenye sehemu hizo mbili, uwajibikaji na utawala bora. Shindano linaisha Julai 31 mwaka huu na kuna milioni zaidi ya 20 zinashindaniwa. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini vile vile ningependa kuwakumbusha watumiaji wa Jamii Forums au ambaye hajawahi kutumia, anayetaka kuanza kutumia Jamii Forums site, kuna na product yetu mpya inaitwa Fichua Uovu. Kila mtu anafahamu ukiingia Jamii Forums ili uweze kucomment ama kufanya chochote lazima ujisajili. Fichua Uovu ipo maalum kama inavyosema hapo, Fichua Uovu. Sasa kuna watu hawapendi hata kujisajili, lakini ana dukuduku. Unakuja pale unabofya kitufe cha Fichua Uovu, alafu unatoa maoni yako, yataenda kama anonymous na yatafikishwa kwa mamlaka husika na kushughulikiwa. Vile vile ningependa kuwajuza watu kwamba tuna jukwaa la fact checking tunaliita Jamii Check. Unaweza ukaingia kule ukasoma, kuna taarifa mbalimbali zimekuwa fact checked. Kwa hivyo tunakuomba ili uweze kufaidika kwenye hayo. Basi nimkaribishe Glory asome maoni matano kutoka kwenye akaunti zetu za social media ili tuone na watu kwenye Instagram na Facebook na channel yetu ya Telegram wana maoni yapi, na pia kutokea Jamii Forums website. Karibu Time.
Asante dada Agnes. Mdau hapa anasema kuboresha mifumo ya taarifa za mgonjwa, yani history. Inabidi kila mgonjwa awe na akaunti yake ambayo hospitali yoyote inaweza kuingia kupitia ID yake na kujua taarifa juu ya matibabu na dawa aliyopata kabla. Itasaidia kutatua changamoto za kiafya kirahisi na si kurudiarudia dawa. Mdau mwingine anasema bima ziboreshwe, ikiwezekana mfumo unaotumika kwa wanafunzi hususan vyuoni ndio utumike kwa bima ya mtu binafsi. Hilo litasaidia kuongeza idadi ya wanachama. Pia taasisi za bima zilipe hela kwa wakati, sababu ucheleweshaji wa malipo unapelekea ukosefu wa huduma bora kwa wateja.
Mdau mwingine anasema nafikiri sitokuwa mbali na wenzangu, mi nikazie tu swala la bima, watu hawana elimu kuhusu bima na umuhimu wake. So cha kwanza, elimu kuhusu umuhimu wa bima, ikiwezekana mtu awe na uwezo wa hata kulipia 5,000 kwa wiki au 7,000 kwa wiki kwa ajili ya bima. Mdau mwingine anasema swala la ajira za mkataba liangaliwe upya ikibidi, hasa katika maslahi. Ya kwanza, posho zilipwe kwa wakati kama waajiriwa rasmi. Ya pili, muda wa kazi uwe sawa na waajiriwa rasmi. Na ya tatu, wapewe stahiki sawa na waajiriwa rasmi, at least 75% hadi 80% ya salary ya kada na level husika. Mdau mwingine anasema maoni, tuanze kuzalisha dawa na vifaa tiba sisi wenyewe pasi na kutegemea mataifa mengine. Halafu viongozi wawe waadilifu katika kuwajibika na kusimamia, wasifanye ufisadi, rushwa na kadhalika. Na mwisho, tuwe na dira inayoendana na jamii husika, tusiige katika mataifa yaliyoendelea. Ninaenda kusoma mdau wa mwisho, alafu kukumbusha kwamba zimebaki takriban dakika 24 ili kuweza kumaliza mjadala wetu. Mdau wa mwisho anasema hakika gharama za matibabu zingeangaliwa kwa namna ya pekee kwa sababu huduma za matibabu kwa sasa ziko juu sana ukilinganisha na vipato na nchi wa kawaida. Kwako dada Agnes.
Asante sana Gloria. Mimi napenda tu kuwakumbusha wasikilizaji kwamba mjadala huu unarekodiwa na tunafanya live tweeting. Kama hautakuwa comfortable kunukuliwa sehemu yoyote, unaweza ukaongea wakati unapopewa nafasi ya kuongea. Dr. Isaac, karibu uendelee.
Asante sana Agnes na Glory, asante pia kwa kutusomea ujumbe ambao umeupokea kutoka kwenye channels mbalimbali. Nimependa maoni ya wadau ambao wamejaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapambana kufanya hizi gharama za huduma za afya zipungue. Maoni mengi sana ya watu hata tangu tumeanza discussion hii ni kwamba gharama za matibabu ni ghali sana, na tumesikia pia kwa nini gharama ni ghali kutoka kwa sisi wenyewe wenyewe kwamba gharama ni ghali na ni ghali ghali kama inavyotakiwa kuwa ghali, kwa sababu gharama za matibabu ni ghali. Tumepata maoni mbalimbali ambayo tunaweza tukapunguza hizo gharama bila kumuumiza, yani tunaweza tukagharamia hayo matibabu bila kumuumiza mteja, yani nikimaanisha mgonjwa. Sasa ningependa tuendelee mbele kwa sababu moja ya maoni ambayo yametolewa ni kuhusu kuongeza viwanda vya uzalishaji wa dawa nchini ili iweze kusaidia kuweza kupunguza gharama za dawa. Na nikakumbuka kwamba mwanzoni kuna mdau aliuliza kama kabla ya maoni alisema, bwana, naomba niulize hivi dawa huwa zinalipiwa kodi? Ningependa kama kuna mtu analo jibu pia aweze kutusaidia, kwa sababu pengine labda inawezekana hapo ndo kwenye njia ambayo tunaweza tukapata matokeo. Lakini pia nakumbusha tu kwamba maoni mengine ni kwamba hata health systems na zenyewe nazo ziweze kutengenezwa iwe mgonjwa asiwe anarudia rudia vipimo, kwa sababu ukirudia vipimo ndio gharama zenyewe zinavyokuwa kubwa. Lakini pia ikazungumzwa mambo ya utaratibu wa kutoa dawa nyingi sana kwa mgonjwa, kitu kinachoitwa polypharmacy, ambayo nayo pia inaongeza gharama za matibabu kwa mgonjwa. Kwa hiyo haya ni maoni ambayo nimerudia tu kama ni sehemu ya kujaribu kuangalia, kwa sababu lengo la msingi la majadiliano haya ya leo hii ni kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha sekta ya afya nchini kwetu. Sasa ningependa sasa labda kufungua tena ukurasa au kufungua tena baraza kwamba kama kuna mtu ambaye ana maoni anaweza akatuletea maoni pia ya namna ambavyo anaona inaweza ikawa ndio njia rahisi kabisa ya kuweza kuboresha sekta yetu ya afya. Sijui unamwona nani huko Agnes, kama kuna mtu unamwona basi karibishe aweze kutoa maoni.
Namuona Mtego alinyoosha mkono muda fulani na sasa hivi amenyoosha tena, tumkaribisha atoe maoni yake.
Basi tumkaribishe Mtego, karibu.
Naona Mtego amekuwa amepata changamoto. Namuona Jackson kanyoosha mkono. Karibu Jackson.
Yeah, asante.
Alafu baada ya Jackson atazungumza Nyanda.
Nafikiri nasikika vizuri na nimekuwa kwenye mjadala kwa muda. Naomba mimi nilikuwa na pointi za kuchangia kwa namna ambapo serikali, namna ambazo serikali inaweza ikafanya kusaidia angalau kidogo kufanya ule mzigo wa cost ya matibabu, gharama ya matibabu kuwa chini kidogo. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti, kwa mfano kwenye kufanya kwamba watu wote, njia ya kwanza ni kufanya watu wote wawe na bima ya afya kwa watu wote, lakini hii inaweza kuwa achieved kwa mfano kama kukiwa na utaratibu pia wa kudunduliza. Kwa hiyo kama mwananchi anaweza kulipa kidogo kidogo, labda kama bima ya afya kwa mwaka ni 200,000, lakini kama kunaweza kuwa na utaratibu ambapo huyo mwananchi anaweza akalipa kidogo kidogo na akifika amount fulani basi anakuwa anaweza ku unlock services kwa yeye kuweza kuaccess hizo services sasa za bima ya afya baada ya kufikisha kiasi fulani, then inaweza kusaidia sana. Lakini pia njia ya pili ni kuwa na kwa serikali kuestablish labda kupitia NHIF kuestablish memorandum of understanding na makubaliano na taasisi za kifedha, kama wanaweza kuwa na mikopo ambayo inaweza kuwa inagharamia. Sasa mwananchi anaweza akaenda akakopa kwa ajili ya kugharamia bima ya afya, kwa sababu sisi Watanzania kama mtu anaweza, mimi nimeona watu wanakwenda kukopa benki kugharamia harusi. Je, kwa nini asiweze kwenda kukopa sasa kwa ajili ya kugharamia bima ya afya ya kwake mwenyewe? Hiyo inaweza kama ikiwekewa utaratibu sahihi kupitia NHIF na hizi taasisi za fedha, ni kitu ambacho pia kinaweza kusaidia. Lakini pia njia ya tatu, kunaweza kukawa pia na utaratibu pia kupitia Wizara ya Afya, kukawa na utaratibu kupitia pia na wizara zingine za serikali kama Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara, kuwa na utaratibu kwamba kiasi asilimia fulani ya kodi ambayo inapatikana kutoka katika viwanda fulani ambavyo vinajulikana, kwa mfano kama viwanda vya pombe, vya sigara, inajulikana kabisa kwamba sigara, pombe, soda, matumizi yake yanachangia kupelekea kwa mfano kuongezeka kwa non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya figo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, ambayo ndio yanakwenda pia kusababisha watu kwenda kusababisha gharama kubwa pia kwenye kuingia gharama kubwa kupata matibabu. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na utaratibu wa asilimia fulani ya kodi ya mapato ya kodi ambayo nchi inayapata kutoka kwenye hivi viwanda, basi iweze kwenda kugharamia, iwe ijulikane kwamba asilimia fulani iweze kwenda kuwa inagharamia ambayo inapatikana kutoka kwenye hivi viwanda, serikali inatumia hayo mapato kwenda kujazilizia, kudundulizia kule kwenye bima ya afya ya wote. Lakini pia njia ya nne ambayo nilikuwa nimeiwaza pia kuimarisha NHIF yetu. Kwa mfano, kitu cha kwanza kuimprove NHIF kwa kweli inahitaji kuimprove service, customer service. Kwa mfano, mimi baba yangu ni mtumiaji wa NHIF. Kwa hiyo saa nyingine unakuta last week alienda hospitali na huwa anaenda hospitali kwa sababu ana pressure. Ameenda hospitali anakuta ndo anaambiwa kwamba kuna dawa fulani ambazo walikuwa wanatumia za pressure zimetolewa kwenye mfuko wa bima ya afya ya NHIF. Kwa hiyo hataweza tena kuzi access. Lakini ndo amepata hizo taarifa pale akiwa hospitali amekwenda, alikuwa hajui, na hiyo kitu ilimletea disturbance. Lakini vipi kama kungekuwa na utaratibu bima ya afya waweze kuwa wanawataarifu wateja wao well before kwamba mimi ni mteja wa bima ya afya, najua kwamba nilikuwa natumia kwamba kuanzia miezi miwili mitatu ijayo tutatoa dawa fulani, dawa fulani hazitakuwepo kwenye utaratibu wa bima ya afya kwa kifurushi fulani, kifurushi fulani. Kwa sababu mtu mkubwa pia ambaye anaweza kuwa ambassador wa bima ya afya ni mtumiaji wa bima ya afya. Sasa kama mtumiaji wa bima ya afya kama hivyo mzee akiwa analalamika kwa watu, na unategemea ataweza kuwa ambassador mzuri kuwasisitiza Watanzania waweze kujoin kwenye bima ya afya? Haiwezekani. Lakini pia kitu kingine cha pili katika kuimarisha NHIF ni kupunguza zile unnecessary operation cost. Kuna baadhi ya cost kwa kweli kwa NHIF ambayo inafanya za operation, unajiuliza kwamba was this necessary? Kuna hata ukisoma ripoti ya CAG unasikia sijui NHIF walitumia kiasi kadhaa kufanya hivi, unajiuliza da, alafu hawa ndio watu walikuwa wanasema kwamba tunapata hasara, tunaendesha shirika kwa hasara, matumizi ni makubwa. Then unafikiria kwamba labda tungeweza kuwa sensitive zaidi kwa baadhi ya operation cost fulani fulani, labda tungeweza pia kuimprove zaidi na kufanya NHIF iweze kuwa bora zaidi. Hayo ndio mawazo yangu kwa ufupi. Asante sana. Asante sana.
Asante sana Jackson.
Asante sana Jackson.
Umezungumza vizuri sana na umejaribu kuelezea namna ambavyo tunaweza tukamudu hizo gharama na maoni kwa kweli tumeyachukua.
Umezungumza vizuri sana na umejaribu kuelezea namna ambavyo tunaweza
Sasa ningeomba nimruhusu Nyanda, alafu nimeona yes na wewe umenyosha mkono. Nyanda, naona Nyanda ametoka, labda yes, kama unaweza.
Halo, nipo daktari.
Oh, karibu karibu Nyanda, karibu.
Asante. Sorry, mic ilikuwa off. Naomba nikubaliane na wadau wengi kuhusu swala la kutumia technology kwenye kupunguza gharama za matibabu kwa sababu personally naamini gharama za matibabu zinavyokuwa kubwa zina affect zote mbili, provider kwa maana serikali na consumers, sisi wananchi. Sasa nadhani one of the best efficient way ya kusaidia kupunguza hili, shirika letu la NHIF linazidiwa.
Lakini tukijaribu kutengeneza system kama mdau daktari mmoja alivyosema hapo, tukawa na centralized system ambayo inatunza records za wagonjwa, itapunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano mimi nimeenda Benjamin Mkapa, nimefanyiwa MRI, nikitoka hapa labda some weeks later najikuta nipo Mwananyamala kwa mfano. Nikifika kule tena nafanyiwa scanning hiyo hiyo ambayo nilishafanyiwa kule. Hapo tayari kuna duplication. Mimi mwenyewe mtumiaji naumia na mfuko wenyewe unazidiwa. Kwa hiyo of course naweza kwa sababu hypothesis yangu inaniambia serikali labda inaogopa ku centralize huu mfumo kwa sababu ni gharama. Of course ni gharama kutengeneza centralized system ambayo inakuwa inatunza rekodi za wagonjwa. Ni gharama kwa sababu inahitaji a lot of infrastructures na nini, lakini tukifanya cost benefit analysis tutakuja kugundua kwamba tutasave hela nyingi sana. Mimi naamini kama tutashindwa ku keep up with the latest technology, ndivyo shirika letu litazidi kuzidiwa. Technology inavyozidi kuongezeka, tuna save a lot of cost. Sasa sisi tukishindwa ku keep up na hizi technology zinazoendelea, yani tutajikuta tu tuko nyuma. Wenzetu sasa hivi huko wanafanya paka kitu wanaita telehealth. Yani mimi nipo nyumbani nafanya video conferencing na daktari, na daktari mwenyewe ananihudumia. Naweza nikafanya appointment na daktari nikiwa nyumbani, kwa sababu kwanza mgonjwa mwenyewe ana uwezo wa kuaccess zile taarifa zake kupitia hiyo centralized system. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya appointment na daktari nikiwa nyumbani, na daktari mwenyewe akaniambia tarehe fulani atakuwa available, hata kama ni kusafiri mimi nasafiri kwenda hiyo siku nikijua daktari yupo. Kwa hiyo tutafute namna tutumie technology effectively. Naamini kwa kiasi kikubwa tutasolve hilo tatizo na at least NHIF itapumua. Asanteni.
Asante sana Nyanda, umezungumza pointi kubwa sana ya centralized system. Hiyo ni system ambayo inatumika maeneo mengi, lakini nadhani sisi bado kuna changamoto ya data privacy ambayo nayo ni changamoto kwamba taarifa za mgonjwa nani anaweza kuziaccess vipi, na inawezekana aje ikatokea ajali zikapotea, lakini ni wazo zuri sana na naamini wenzetu wa wizara wamekuwa. Sasa naomba yes ujaribu na wewe kuongea jambo, naona mkono uko juu kabisa.
Hi guys, mambo vipi? So haraka haraka tu mi labda naomba nichangie. Kuna areas ambazo nilikuwa nimeziwaza na nafikiri wengi wamezizungumzia. Ya kwanza ni swala la kuinvest kwenye viwanda. Hii ni opportunity kwa nchi yetu. Yaani tuko nyuma sana kwenye viwanda, lakini soko la dawa Afrika ni kubwa sana. Sasa hivi Afrika inapunguza vikwazo vya jinsi ya kufanya biashara kwa nchi na nchi, na kuna blocks nyingi ambazo tunaweza tukazi capitalize kuuza dawa. So ule uwekezaji kama ulikuwa kidogo nyuma ni changamoto nafikiri kwa miaka sasa hivi na siku zinavyoenda unazidi kuwa ni opportunity kwetu kutengeneza viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha dawa kwetu ili ziweze kupungua, lakini pia watu waweze kufanya biashara na ajira pia kwa wataalam ziongezeke kwenye viwanda hivyo. So hiyo ni nyingine, lakini kuna issue ya kodi. Kodi kwenye nafikiri kuna watu ambao wamezungumza, nafikiri ni wazo zuri swala la kuchaji vile vitu ambavyo ni harmful, ambavyo vina direct harmful kwenye miili ya watu, kwa mfano sigara, vitu kama pombe na madawa mengine ambayo vitu ambavyo ni harmful, labda ni luxury goods, ni luxury needs, lakini ni harmful ambavyo vinaweza vikaongeza pia hii kodi ikaenda direct kwenye uzalishaji au uwezeshaji wa wale ambao wanawekeza kwenye kutengeneza madawa. So kitu kingine ambacho labda niende tu direct ambayo ni swala la prevention. Kwetu sisi Watanzania, I think kwa utafiti wangu ambao nimefanya kwa kipindi sasa, swala la prevention halipo akilini kabisa. Sijui inatokana na nini, lakini ukiangalia direct culture yetu ya how we eat, how we live, yani hiyo ni tunajipeleka kwenye kuumwa direct kabisa. Lakini tumeona over time, zamani huko malaria ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kwa nini sasa hivi kidogo imekuwa sio kama imepungua? Ni kwa sababu kumefanyika measures za kuweza kuprevent zaidi ya kutibu. Yaani ukiprevent kidogo unapunguza mzigo kwenye madawa, unapunguza mzigo kwenye hospitali na kwenye mfuko wa bima pia unapunguza mzigo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviruka, na Wizara ya Afya sijui kama inawekeza sana kwenye swala la prevention. How we eat is the most, yani hiyo ni dawa ya kwanza kabisa. Tusisubiri kwanza kuumwa. Mtu labda anajua kabisa kuna ile nini, kuna ule ugonjwa ambao labda kisukari upo kwenye familia, lakini anavyokula ni kwamba direct, yani anaharakisha kuumwa ule ugonjwa kwake. So I think wizara pia iwekeze sana kwenye how we live.
Mazoezi, hivi visiwe vitu vya kuambiwa, yani vifundishwe kuanzia primary school. Like it's basic needs. You should know how to live, kwa sababu mwili, Dr. Isaac, I think we pia ni mtu ambao unaelimisha watu on how to live. It's very important. Mtu anaweza asiumwe for unnecessary illness, kwa mfano magonjwa ya moyo. Those are things we can prevent. Why not invest so much kwenye, na ukiangalia kwa mfano dialysis, hivyo ni vitu very expensive. Yani kwa Mtanzania wa kawaida ukifikia that level ya figo zako zimeacha kufanya kazi, it's almost you are dying. Lakini ukianza kutrack back, kumbe ungeweza uka prevent some of these things, eh? So I think wizara iangalie swala la prevention, isiwe tu unaangalia how to import medicine, how to treat, how to treat. That's old school. How can we not get sick so easily? Because mwili ulivyotengenezwa, Dr. Isaac, mtaendelea kuelimisha watu, it's possible. It's possible to prevent. Sijui siku hizi mpaka cancer wanaangalia the possibility of how to reduce cancer. Kwa mfano sijui tuliwahi kupewa kuelimishwa jinsi ya kansa ya kizazi inavyoambukizwa. All these things should be very serious to people. Like isiwe tu ni kwamba you eat chips kila siku usiku. You're like, how do you eat ugali? Unalala in the next half an hour and then you eat ugali for the rest of your life. Unakula tu ugali usiku and you're going to sleep. Like you will end up somewhere. So these things should be eating should be like a primary education kwa watu, how we eat. I think that's all from me.
Asante sana. Furahi umezungumzia pia umuhimu wa prevention, na kwa takwimu tu naomba tu nikwambie kwamba 75% ya magonjwa yetu yanayotusumbua sisi ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza yana uwezo wa kuzuilika kabisa kwa kuanzia kwenye lifestyle, unaishije, unakula nini na unalala vipi. Na ni kweli kabisa kwamba kazi inatakiwa kuendelea kufanyika. Na umenikumbusha tu kwamba sasa hivi tunaendelea na campaign ya upimaji wa bure wa afya kwa wakazi wa Dar es Salaam ambayo tunaendesha sisi kama Afya Check, ambayo tunazunguka katika wilaya mbalimbali na takwimu tunazidi kuziona na wagonjwa tunaowaona. Narudi kwako kabisa unavyosema kwamba tuna changamoto nyingi sana za magonjwa ambayo haya si magonjwa ambayo labda unatakiwa utumie nguvu kubwa kuyapata, yani ni magonjwa ambayo yanatokana na unakula nini na unaishije. Na kampeni hii tunaendelea nayo, tumeanza tarehe 10 na tutaendelea nayo mpaka tarehe 19, na kesho tutakuwa pale viwanja vya Barafu kwa manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kufanya kampeni hiyo ya siku mbili. Na ndugu marafiki wanahitaji matibabu ya bure, mnaweza mkawaambia wakaja pale. Tuko na hospitali zote za Dar es Salaam, Muhimbili, Moi, Ocean Road na wote na hospitali binafsi tukiwa tunatoa huduma ya bure. Sasa ningeomba sasa kwa kumalizia, kwa sababu kuna mikono miwili, basi ningeomba niruhusu mikono hii Mtego, alafu Fred, alafu mwishoni nitamalizia na Derek, ambaye kimsingi Derek, nina swali la msingi sana nataka nikuulize, kwa sababu umetupa namba nyingi sana na mimi nina swali langu moja nataka nikuulize la kufungia. Karibu Mtego, alafu atafuata Fred.
Asante. Natumaini nasikika.
Naona Mtego hayuko karibu. Fred au Mtego umeshafika?
Na hapo sisikiki? Yes. Kwanza kabisa swala zima la afya kwa kiasi kikubwa tumelijadili kwenye upande wa
Mtego asikiki. Fred,
I say mic nyuma.
Haya, nilikuwa nataka nizungumze, naona kaka akaanza tena, kaka Mtego akaendelea, kwa nikaona nimwachie.
naona wote hawapatikani. Sasa naomba niulize hili swali kwa ndugu yangu Derek.
Hello.
Kuna umezungumzia kwamba wewe umekuwa una experience ya kufanya kazi kwenye sekta binafsi pamoja na serikali, yaani nikimaanisha kwamba sekta zote mbili hizi umeshazifanyia kazi.
Dr. Isaac.
Ningependa kuuliza swali, hivi tuna uwezo wa kutumia hiyo kitu inaitwa PPP kuweza labda kupunguza gharama za matibabu ambazo zimezungumzwa hapa? Narudi pia pale alipokuwa nazungumza Kimito kwamba unakuta mtu labda anatibiwa kwa shilingi 5 lakini anaenda kule anatibiwa kwa shilingi 10,000. Labda utuambie hii PPP wewe unaionaje? Je, kuna uwezekano wa kukutana hapo katikati na jambo likaenda?
Dr. Isaac, nafikiri sijui ulipata changamoto kidogo, Mtego na Fred walikuwa wanaongea wanasikika.
Oh, sikuwa hata nawasikia.
Ah, pole sana. Kwa hiyo walikuwa wanasikika, naona umemuuliza Dr. Derek swali, sasa sijui tuwaruhusu kwanza Mtego na nani.
Yes, tuwaruhusu kwanza Mtego alafu Fred alafu Derek.
Sawa,
Okay, nafikiri hapo nasikika.
mimi nakusikia vizuri kabisa.
Okay. Nilikuwa nazungumza kwamba swala zima la afya tumekuwa tukilizungumza katika upande wa maradhi na hospitali, lakini jambo hili ni pana sana. Kwa hiyo nitagusa baadhi ya vitu ambavyo natumaini vikibadilishwa.
Mtego sidhani kama anasikika jamani. Mnamsikia?
Yes, mimi namsikia Dr. Isaac.
Sawa, nafikiri kunaweza kuwa na shida kwa Dr. Isaac, lakini mimi niseme hivi sasa, katika masuala mazima ya afya, kitu gani kibadilike? Moja, kitu kikubwa ambacho cha kubadilisha kwenye afya ni mapambano yetu dhidi ya maradhi ambayo sio ya kuambukiza.
Dr. Isaac, tunaongeza dakika 10 kimya kimya.
Hapa tumepaacha sana, na ndipo hapa tutakapowafanya hawa watu wasilalamikie gharama ya vitu. Kwa hiyo tuwe na sera ya maradhi yasiyoambukiza na tuiimplement. Hapo twende moja kwa moja. Kwa mfano, kuna hivi vitu ambavyo inabidi viwe very strict. Leo hii tunamwacha mtoto wa miaka chini ya 18 aende akauziwe bia. Bia imeandikwa tu haiuzwi chini ya miaka 18, lakini mtoto anapata access hiyo, akinunua akanywa. Mtoto wa miaka 10, 12 anapoendelea kunywa, madhara yake kiafya ni yapi? Kwa hiyo tuwe very strict kwenye kuhakikisha kwamba hizi vitu ambavyo tunavisema viwe implemented ili kuzuia ile long term effects za afya.
Wanasemaje?
Sasa kuna jambo lilizungumzwa hapa, masuala ya bei, gharama ni kubwa, gharama ni nini, na wengi tumezungumzia kwenye gharama kwa maana ya bei.
Agnes Mtego, sidhani kama tunamsikia.
Mtego anasikika kwa upande wangu Dr. Isaac.
Labda ungeweza labda ukatupa summary anachokisema alafu tumruhusu.
Basi naomba nimalize, alafu utamwambia Dr. Isaac kama nimemaliza. Naomba nimalize kipengele kidogo hapa. Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya gharama za afya tunataka zipungue, lakini wengi tumejikita kwenye bei. Tujue bei ya kitu inaundwa katika namna ambayo itamsababisha huyu anayetoa huduma aendelee kutoa hiyo huduma. Sasa badala ya kuzingatia kupunguza tu bei, kupunguza tu bei, hebu tulibebe hili, tuiambie serikali ihakikishe kwamba tunakuwa na uwezo wa kifedha mzuri ili tusije tukalalamikia kwamba bei ni kubwa.
Mtego, Mtego, sorry Mtego, kuna shida upande wako.
Yes.
Sasa umekuwa unakatika katika, hausikiki. Ah,
Hapo vipi, nasikika?
hapana, bado unasikika kwa mwangwi mkubwa sana. Nafikiri wakati unakaa sawa Fred angeongea.
I say itakuwa nimejiunga mara mbili. Anyway, basi waendelee kuongea.
Karibu Fred.
Okay, shukran sana sana na nashukuru kwa mjadala mzuri kabisa. Kwanza kabisa ni declare interest kwamba mimi ni mfamasia kwa taaluma, lakini vile vile nina startup company ambayo, kwa hiyo katika hayo mambo mawili manake ninakuwa ni custodian wa, lakini vile vile kwenye mambo ya maslahi, kwa sababu dawa sigawi bure, nauza. Kwa hiyo kwenye mchango mzuri sana wa kakaangu Dr. Derek ambaye amefanya utafiti wake Pakistan, na kusema tu wazi ni kwamba mimi nimesoma India Pharmacy. Kwa hiyo kitu ambacho anakizungumza kaka Derek juu ya Pakistan yani kinafanana moja kwa moja na India katika dhana ya idadi kubwa ya viwanda vya dawa, lakini vile vile jinsi gani hiyo imesaidia kuwa na bei rahisi sana ya dawa. Kwa hiyo tunapoenda katika swala la bureaucracy, ule urasimu katika tu usajili wa dawa, mimi nimejaribu hapa kama ambavyo alikuwa ameelezea. Kwa mfano mimi nataka kuimport dawa kutoka India, ili mtu wa TMDA aje India kukagua hizi plants natakiwa tulipie dola 6,000 na brandi moja tu kuregister pale TMDA ni dola 2,000 na zingine hizi biologics dola 2,500. Kwa hiyo unaona moja kwa moja swala kama liko hivi, manake hata mfanyabiashara ambaye anawaza pengine kuna roho fulani ya kuwa ni swala la huduma kwa jamii, linaonekana moja kwa moja ni swala ambalo ni la mfumo wa kikapitalism hivi, kwa sababu gharama ile kubwa iko pale. Lakini gharama sio kubwa tu kwamba swala litafanyika ndani ya wiki mbili kama ambavyo TBS wanafanya vipodozi, litaenda kwa muda huo mrefu, miezi 6 zaidi ya hapo, na kuna papers na vitu vingi ambavyo vinaleta urasimu. Kwa hiyo gharama hizi zote kwa sisi wafanyabiashara manake tunatoa mzigo kwa mlaji ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo urasimu ambao uko TMDA nafikiri wangerahisisha. Kwa mfano tuna kitu kwenye pharmaceutical kinaitwa ICH, International Council for Harmonization of Technical Requirement for Pharmaceuticals for Human Use, ICH hii hapa, ambayo kuna wadau kama Uingereza, Wajapani, Wahindi, UFDA wapo pale wadau. Kuna document ambazo zinaandaliwa katika mfumo, lakini unakuta kwa mfano mimi na viwanda ambavyo naangalia ni vile tu ambavyo ni WHO GMP certified. Kwa nini TMDA haiwaamini hawa WHO ambao wamekuja kukagua kiwanda India na wakacertify kile kiwanda, lakini bado ukipeleka hizo taarifa TMDA kunakuwa na mlolongo wa ukaguzi na nini? Kwa hiyo unashangaa hivi WHO wana uwezo mdogo ambao hauaminiwi na TMDA au shida iko wapi? Kwa hiyo ili turahisishe huduma hizi za afya ni lazima, kama ambavyo kuna swali ulikuwa unamuuliza kaka Derrick, Dr. Isaac, kila atalijibu baadaye, swala la PPP ambayo nimeliona kwa hospitali ya Mnazi Mmoja, nafikiri Rais wa Zanzibar amelifanya hivyo. Hicho ni kitu kizuri sana kama serikali itashirikiana na private sectors katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma za afya. Lakini tuna shida sana kwa nchi zetu za Afrika masuala ya diagnostics kwa mfano. Kwa mfano hapo Dr. Isaac mnaendesha hiyo kitu nzuri, mnapima afya. Sijajua ukishanigundua mimi nina ugonjwa unanisaidiaje, au ndo vile unaniacha tu, au sijajua, utakuja kuelezea baadaye. Lakini tuna hiyo shida. Kwa hiyo kama serikali pengine itashirikiana na watu binafsi na kutengeneza hizi diagnostic au maabara ambazo zitakuwa zinasaidia watu kuwapima, kwa sababu ukishapata ukipima mapema maanake unajua ugonjwa mapema na kuna uwezekano wa kutibu mapema kwa gharama nafuu. Lakini kitu kingine nafikiri ni challenge kwetu sisi wajasiriamali kuwa na hii mifumo. Kwa mfano India, baadhi ya hospitali zimeachana na mambo ya kuandika kwa pen. Kwa unaenda kwa daktari, prescription ipo pale kwenye software. Kama unataka kwenda sehemu nyingine, taarifa zako ukiingiza pale, kama ni namba, taarifa zako zote zinatokea pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni challenge kwa sisi wajasiriamali, lakini pia kwa wadau wa afya mnaweza kukawa mnapush hivyo kwamba tuwe na mfumo sasa ambao utakuwa computerized kwa ajili ya kupata data na taarifa zingine za mgonjwa. Hata katika kitengo, namalizia issue ya pharmacovigilance, namna ambavyo sasa tunakusanya taarifa za madhara ya dawa kwa wagonjwa, bado hatuja implement katika kiwango kile, ingawaje waziri wa afya anajitahidi sana kusisitiza jambo hili, especially kwa kada yetu sisi ya wafamasia. Kwa sababu siku hizi mtu akijihisi tu anaumwa kidogo, yeye anajiona ana UTI, anaenda kuchukua Azuma, anajimezea. Sasa hivi vitu baadaye vinakuja kuleta madhara makubwa ambayo kwa kuwa sasa tumeyaachia hivi yanakuja kuleta shida kubwa sana kwa kizazi chetu. Nashukuru sana.
Sana, ni maoni mazuri sana umezungumza, na uzuri ni kwamba unasema mwenyewe kwenye fani kabisa ndani, kwa hiyo tunashukuru. Dr. Derrick, labda huu ndio wakati wa wewe kutujibu sasa lile swali, tunafanyaje sasa kwenye PPP kujaribu labda angalau kupunguza hizi gharama? Dr. Derrick naona ametoka. Labda kwa kumalizia, labda kuna mkono mmoja nimeuona, Masanja, PS Masanja, karibu sana, labda kama una la kuzungumza.
Asante sana. Tukianza na hoja yetu jinsi ilivyokuwa mbele, huduma za afya bure zinawezekana au haziwezekani? Hili swala naona watu wengi tumeshakaa kuliongelea na watu wengi maoni yetu yamekuwa hayatofautiani, lakini pia na mimi ningependa kuunga mkono kwamba huduma hizi haziwezekani. Kwa sababu ya muda, pia ningeweza penda kwenda spidi kidogo, nisiweze kuyarudia sana ambayo wenzangu wameyasema. Haziwezekani kwa sababu huduma zote ni kama vile zinalipiwa, lakini zinaweza zikawa zinalipiwa direct au zinaweza zikawa zinalipiwa indirect. Na katika hello, nasikika?
Unasikika lakini una katika katika sana.
Okay, pole. Nikawa naendelea kwamba huduma zote zinalipiwa, japo zinaweza zikawa zinalipiwa direct au indirect. Tuna mifuko ya grants ambayo inaleta fedha katika hospitali zetu za serikali, kule zinakotokea zinalipiwa. Tuna wadau ambao wana support kama wadau wa HIV, wadau wa family planning na wadau wengine wote. Hawa wadau wote, accessories zote wanazokuja nazo, medical equipment zote zinakuwa zimenunuliwa na zinalipiwa, lakini kwa mtumiaji wa mwisho zinafika kama ni vitu ambavyo mtumiaji wa mwisho haingii gharama ya kuvinunua. Kwa mfano family planning methods, kuna wadau wengi sana ambao wana support hivi vitu, lakini haimaanishi kwamba family planning method ni equipment ambazo zinapatikana bure. Lakini pia serikali yetu tu yenyewe inaingia gharama kubwa sana, inakuwa kuna madeni ya serikali na kopi ya miradi, ujenzi wa zahanati, kuna gharama ambazo zinatumika, kuna ujenzi wa vyoo, kuna miradi ya woshi. Hivi vyote vinaingia katika serikali kwa maana ya kwamba serikali inatumia fedha. Lakini pia katika mlolongo wetu wa wagonjwa ambao tunafanikiwa kuwaona, tumekuwa tunapitia wakati mgumu sana. Tuna wagonjwa wa NHIF na wagonjwa wa papo kwa papo wa cost sharing, lakini ukija ukirudi katika kufanya ile feasibility study ya kuangalia gharama kubwa zimetumika wapi, gharama kubwa zinaonekana zimetumika katika exemption group, watoto chini ya miaka 5, wazee zaidi ya miaka 60 na yale makundi maalum kama pregnant women. Gharama hizi zote zinaongeza na zinaainisha kwamba kuna gharama ambazo zinatoka sehemu nyingine zinakuja kulipia huduma ambazo mtumiaji wa mwisho anafanya nini, anazipata akiwa bure.
Lakini pia tumekuwa na majengo mengi sana ya serikali, lakini kama inakuwa hailingani. Unakuta hospitali inahitaji kuwa ni kama watumishi 200, lakini kuna watumishi 97, 100. Unakuta nusu ya watumishi pale inakuwa wamepungua. Serikali katika kuajiri bado inaajiri kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja katika swala langu la kuongelea maboresho, nini kifanyike sasa ili kuweza kuboresha huduma za afya? Bima ingeweza kuboreshwa. Kuna masuala ya NHIF, kuna ICHF, kuna papo kwa papo cost sharing. Hivi vyote ni mifumo ambayo elimu ingeweza kuwafikia wahusika. Yaani elimu, kungekuwa kuna zoezi la uhamasishaji kwa wahusika, elimu ikatolewa, watu wakaelewa nini maana ya bima, watu wajiunge na bima kabla ya kuugua. Kulikuwa kuna ajenda nzuri sana ilikuwa inaendelea, bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote ingeweza kuwa ni mkombozi, kwa sababu kila mmoja angeweza kuchangia ile bima ya afya kwa wote, kwa kama ni mfuko wa pamoja ambao ungeweza kupelekea kila mmoja akiugua, huyu anakuwa amembeba mwenzake, yule ambaye hajaugua ameweza kuchangia. Lakini katika swala hili ambalo imeonekana kama mswada wake bado umesimama, kwa maoni yangu ningependekeza mswada huu ulikuwa unaweza kutunasua na kuokoa jahazi kubwa sana. Tungekuwa tunaendelea kubebana humo humo, mmoja ametoa kiasi fulani, hajaugua leo ameugua huyu, ingeweza kusaidia sana. Kwa sababu kuna hili swala ambalo tunapoongelea kwamba huduma bure zinawezekana, ni dhahiri kwamba haziwezekani. Waziri wa Afya amekwisha kuongea na tumeona ameweza kusema pia kwamba vituo viajiri kwa mapato ya ndani. Kwa mapato ya ndani. Sasa ikishakuwa kwa mapato ya ndani, maana yake kituo husika inabidi kikusanye fedha, kiweze kupata fedha ili kitangaze soko la ajira kwamba tunahitaji mtu fulani. Kuna vifaa tiba, kuna majengo hayatumiki, lakini kama tunahitaji mtu mwingine wa ziada, basi tunahitaji mapato yetu ya ndani kwenye kituo husika ili tuweze kuajiri. Nimependa sana michango ya wadau wengine. Michango ya wadau wengine wameongelea vifaa tiba na dawa, viwanda kuondolewa kodi. Lakini naungana mkono pia na wadau ambao wameongelea kwamba tozo katika vitu ambavyo ni visababishi. Naungana pia mkono na wadau ambao wameweza kuongelea kwa nini tunaongelea huduma za afya ziboreshwe. Huduma za afya tunaongelea ziboreshwe kwa sababu kuna watu wanaugua. Je, nini kifanyike? Epidemiology ipi ifanyike ili kuzuia hawa watu wasiugue? Tuweke chanjo katika ambayo anazuilika kwa chanjo, VPD disease zote ziwekewe chanjo. Aina ya ulaji tuweze kuwaelimisha watu. Maisha jinsi ya kuishi, physical activity katika watu wafanye mazoezi ya kawaida. Hivi vitu watu wengi hawavielewi. Yaani mtu anakula chips lakini madhara ya chips hajui. Anaamka hafanyi mazoezi lakini madhara ya kutokufanya mazoezi hajui. Tushuke chini tuelimishe watu wetu ili mradi waweze kujua kwamba nini kinasababisha nini na nini kinasababisha nini. Kuna siku tutakuja tuanze kujadili.
Dr. Isaac, sijui unasikia?
Nasikia.
Naona amepata changamoto PS.
Naona
Karibu uendelee Dr. Isaac.
basi haya basi mimi ningemkaribisha tu Dr. Derek ili atuambie tu kuhusu PPP kidogo, kwa sababu naona muda kama umeisha, alafu ili tuweze kupata angalau solution moja kwenye eneo hilo. Dr. Derek.
Asante Dr. Isaac, nadhani nasikika vizuri kwa sababu muda umekwenda, naomba nikimbie haraka kidogo. Kwanza tujue kwamba PPP ni sera official kabisa, serikali yetu ilifanya kazi nzuri sana, na nadhani document ilitolewa Novemba mwaka 2009. Hii ni miaka kama 14 na ilisainiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ambaye alikuwa ni Bwana Mizengo Peter Pinda. Nitatoa takwimu chache tu za kuweza kusaidia kuona umuhimu wa kufanya PPP. Leo Isaac, sio kama unajua Dar es Salaam na vituo vingapi vya afya? Halo?
Hello, unasikika?
Isaac, leo Dar es Salaam na vituo kama 1340 hivi. Lakini kati ya vituo vyote asilimia 94 ni vituo binafsi. Na Mwanza tuna vituo kama 600 hivi na 40 na asilimia 60 hivyo. Halo?
Dr. Isaac,
Yes.
Sio kama nasikika?
Derek amekatika naye pia nikawa simsikii.
Yes. Sasa hivi unanisikia?
Sasa hivi unasikika.
Okay. Kwa jumla nchi nzima ukiangalia tuna kama vituo zaidi ya 9300 na wastani wa karibuni asilimia 40 kusema 39.4 ni vituo binafsi. Sasa leo mimi ukiniuliza mtazamo wangu nitasema ninashukuru kwamba wizara ina promote jambo hili na ningependa wizara iendelee kulipromote na kuliona kwamba sekta binafsi ni mdau wake mkubwa na anayesaidia actually anafanya pale ambapo serikali inahitaji assistance. Na katika aspect hiyo, njia pekee ambayo tunatakiwa kwenda kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali tukiangalia volume kubwa iliyopo ni kwamba ukiniuliza mtazamo wangu Isaac, nitasema serikali yetu imefanya jambo kubwa na zuri sana katika kuwekeza kwenye facility infrastructure nyingi sana. Lakini leo ungeniuliza mtazamo wangu especially uwekezaji wa mashine kubwa, ningesema pengine wizara ibadilishe mtazamo kama ushauri, sasa ianze kuziruhusu sekta binafsi ziwekeze katika maeneo yake.
Ambacho ndivyo PPP policy pia inavyosema. Kwa mfano, kuna mdau hapa amesema sio Kigamboni, sina uhakika kama ni taarifa ni sahihi, kuna baadhi ya majengo ambayo hayana vifaa. Hayo majengo yangeweza kuwekezwa na sekta binafsi, na bahati nzuri kulikuwa kuna policy change kwenye PPP yetu, policy hiyo iliyotolewa mwaka 2009 ambayo imeweka mpaka utaratibu wa guideline ya jinsi gani ambavyo wadau wa sekta binafsi wanaweza wakashirikiana na sekta ya umma, moja katika kuongeza uwekezaji ndani ya sekta ya umma. Serikali ikatumia fandi yake nyingine iliyobaki nayo kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwenye maeneo mengine. Nashukuru sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais Mwinyi sasa ameliona hilo na ameamua kuongeza efficiency, na nadhani huo ndio ushauri wangu kwamba inawezekana kufanya PPP na itapunguza gharama kubwa za uendeshaji, lakini na kuongeza efficiency. Na ukiangalia wadau wakati wanatengeneza PPP policy walisema moja ya changamoto kubwa ambayo inaonekana kwenye PPP policy ni kutoaminiana kwa wadau kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kiukweli naona hiyo ndio changamoto kubwa iliyobaki na mpaka sasa hivi ipo. Kuna nyakati ambazo sekta binafsi inaonekana kama, nadhani hata wadau wengi wamechangia hapo, utaliona hilo Isaac, inatiliwa mashaka, labda pengine inafanya ukatili, sio kama ni lugha nzuri sana, au lengo lake ni kutengeneza fedha tu na sio kutoa huduma. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba nadhani wizara ingeendelea na mtazamo wake chanya ilionao kuhusiana na sekta binafsi, ijue kwamba sekta binafsi ni mdau wake na msaidizi mkubwa katika kutoa huduma za afya na uwekezaji unawezekana. Na la mwisho Isaac, nadhani tumekuwa tunazungumza muda mrefu ni tunasema healthcare financing. Huu mjadala wote kama umeusikia tangu mwanzo, watu wanazungumza gharama kubwa zipunguzwe zifanye nini, ni kitu ambacho tunakiita healthcare financing. Lakini nitatoa maoni yangu ambayo pengine hayatasikika vizuri au pengine hayatapendwa na watu wengi. Ukweli ni kwamba ni lazima tuwe na mfumo ambao tutaweza kufandi matibabu ya afya. Na moja ya mfumo ambao tumekuwa nao ni mifumo ya bima ya afya. Na ukweli ni huu, nitakwenda moja kwa moja kwenye NHIF hata kama wadau hawatakubaliana na hii. NHIF ina struggle kwa sababu michango inayotolewa na wanachama wake premium ni midogo ukilinganisha na gharama halisi ambazo wanachama walipaswa watoe. Swala la kwamba wanachama wake wanaweza kuafford kutoa ni jambo lingine. Kwamba Mtanzania ataweza kuafford kuchanga milioni 1, hilo ni jambo lingine. Lakini ukweli ni kwamba kama unaweka premium ndogo na hizo premium zikaenda kutoa huduma, ndio hayo ambayo umesikia kwenye ripoti ya CAG, NHIF wanatumia asilimia 224 ya gharama wanazoingiza, pamoja na changamoto usema nyingine ikiwemo udhibiti wa fedha na vitu vingine, lakini ni kwa sababu wadau wake wanachangia kidogo kuliko gharama halisi walizopaswa kuchangia. Sasa bima ya afya ya wote inaweza kuwa ni one of the approach, lakini kikubwa kuliko yote ni lazima pia tukubaliane tutoe elimu kwa wadau. Moja, ni lazima tuwaambie Watanzania ukweli kwamba wana wajibu wa kugharamia afya zao. Na nitatoa tu mfano Isaac, tunaosikiliza hii space hapa. Tupo wengi tuna magari very expensive. Haya magari yana comprehensive insurance very expensive. Sisi hatuna bima za afya tulipo. Kwa hiyo ukasema huyu mtu ni uwezo wake wa kulipia. Yes, kweli kuna Tanzania ambao pengine hawana capacity ya kulipia, lakini wapo wengi ambao wanapuuza au kutokuona umuhimu. Na jambo hili linatokana na moja, tulijengewa utamaduni wa tangu tukiwa wadogo, tumekuwa tunaambiwa afya ni huduma na hatustahili kuzilipia. Sasa inapofika sasa hivi tunapaswa kuzilipia, tunaona kama ni kero. Na hii madaktari wa emergency wa Bugando, madaktari wa emergency wa Muhimbili watasema mteja anaweza akatoka amekodi gari Kibaha akalipa shilingi 500,000, lakini akifika emergency akaambiwa akachangia shilingi 5,000 ya kufungua faili, anasema mbona nyinyi watu mmekuwa wakatili sana. Kwa hiyo nadhani healthcare financing moja, lazima watu wakubali kulipia gharama, na atakayelipia ni nani, hilo ni jambo lingine. Lakini la pili, lazima tukubali kwamba tuingie kabisa private sector na Wizara ya Afya tutoe elimu, huku tukiwaeleza wananchi kwamba wajibu wa kulipia gharama za afya ni wa kwao. Sasa wale ambao hawana capacity ya serikali na sera zake za kuwasaidia, lakini tukiweka mambo mawili, private sector ikashirikiana na serikali, lakini pia tukashirikiana wote kuhakikisha kwamba watu wanajua umuhimu wa kulipia afya zao, nadhani tutasolve matatizo mengi ambayo tunayaona, hayo ambayo wadau wamesema, si mtu marehemu, mwili, I mean, mgonjwa amefariki, mwisho wa siku mwili umeshindwa kutoka kwa sababu hajalipia gharama. Tutaondokana na hayo yote kwa sababu wote tutajua tuna wajibu wa kuchangia gharama zetu za afya. Asante sana Isaac.
Asante sana Derek, na nadhani umezungumza pointi za msingi sana kiasi cha kwamba tumesahau pia na muda umekwenda. Kwa mujibu wa nikiangalia saa hapa tumepitiliza dakika 19, na mimi ninaamini kwamba kila mtu ana majukumu yake, na dhambi kubwa kuliko zote ambazo tunaweza kuzifanya ni kupuuza swala la muda. Naomba nirejee kwako Agnes, labda kama vipi, mimi naomba ni ufunge tu mjadala ili watu waweze kwenda kwenye shughuli zao nyingine.
Na nashukuru sana Dr. Isaac, nami pia hata sina mengi ya kuzungumza zaidi nikikupatia tu shukrani nyingi kwa kushiriki nasi, pia nikiwashukuru Wizara ya Afya kwa kuwa na sisi na kuchukua maoni. I hope watakuwa wamefanikiwa kufanya hilo kwa uzuri kabisa, lakini pia kuwashukuru wadau wote walioshirikiana na sisi mwisho. Kuna wengine bado wanatamani kuongea, lakini muda ndio hivyo hauturuhusu. Hata na mimi sina mengi zaidi, napenda niwashukuru wote na kuwaaga. Asanteni.